Sana alafu pili kupata nafasi kwenye genge ukiwa na wakulungwa hakuna kinachoharibika.
Baro, hey yo, Baro, do something right now. Baro, do something right now. Baro, kill him, kill him, kill him, murder them. Why?
Ai! Ani ubalozi wa Chanika Pugu Kinyamwezi. Watoto wa kusini, watoto wa Mtwara, watoto wa Namupa stand up, watoto wa Sinza. Moyo, moyo, umefanyeje? Moyo unaniuma, kukataliwa na mchumba.
Moyo, hey moyo, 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 hey moyo.
Oh, moyo, oh, moyo unaniuma, usiombe ukatendwa. Sikia. Oya, na nimesoma bahati mbaya nimefeli, kuna mziki na upenda unaitwa Kisingeli. Kanitupa tukutane na matapeli, mtu anasema na gari hajamiliki hata baskeli. Hii Dar es Salaam nimekuja sina elimu, mitaa imenifunza mpaka nimekoma. Sijaingia darasani, elimu ya mitaani, ukijikoroga maskani unawekwa ukutani. Kama we wa shamba karibu mjini, ukifika huku naomba kuwa makini, watu wanalala mchana, siku wanakwenda kazini.
What?
Kama sio polisi.
Murder them, close them, close them. Yes, battle, kwenye mashine, moyo unauma. Again.
Moyo umefanyeje? Moyo unaniuma. Moyo oh, nikikumbuka. Moyo oh, moyo moyo oh, moyo oh, moyo moyo oh, moyo. Kia nipe ya mapiano, changanya kinanda, mchizi boti acha shuka toka kwa kitanda.
Wewe.
Unakumbuka chula lokuacha unempenda, kisa una kitu akakuacha akaenda. Mwanangu tafuta hela, chula watakuja. Acha inyeshe tujue panapovuja. Sio Dar es Salaam, Kenya hata Unguja.
Kuja.
Na likifungwa dundo wanangu wanakuja.
Wanakuja.
Oh, usikie unavouma moyo, usikie unavouma kutendo na mpenzi, usiombe ya kukute moyo.
Moyo.
Oh, moyo moyo, oh, moyo moyo, oh, moyo moyo, oh, moyo. Hatari hapo.
Then yes. Then yes, artist right now. Yeah, this one is a Baro Pamela still and DJ Kibin is RDJ Autolaga. So the thing go. What a thing then. Huko upande gani kwani? Dar es Salaam ama huko pwani? Hii hapa ni Nanga Pepe Masha Free Station. Yeah, na leo alikuwa Baro na still niko naye hapa. Na nataka tulisikie kitu kimoja, ni burudani, au sio? Baro, hey yo Baro. Do some right now, Baro. Yeah, Baro.
Kia. Oya, na sitaki kukumbuka nilipotoka maana moyo unaniuma. Na sitaki kukumbuka nilipotoka maana moyo unaniuma.
Unamu, wewe.
Na sitaki kukumbuka nilipotoka maana moyo unaniuma.
Dar es Salaam.
Oya, nimeendesha boda boda, sijachoka nikatajiri na laini, sijachoka nikauza na mitumba, sijachoka nikajenga na manyumba. Ila yote napambana sababu nipate riziki, sababu mziki sijapata. Ila yote napambana kwa sababu ya mziki nimefanya bado sijatoka.
Hey!
Ila usiombe ukuume moyo, usiombe ukuume moyo, unauma moyo, usiombe ukuume moyo, kwa sababu ya kutendwa moyo. Sikia, ubaya huo nini?
Ubaya huo.
Nini?
Ubaya huo.
Nini?
Ubaya huo.
Wanangu wamenizusha, wanangu wamenizushia, wanangu wamenizushia.
Ubaya huo. Ubaya huo. Ubaya huo.
Uo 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 uo.
Ubaya huo. Ubaya huo. Ubaya huo. Ubaya.
Sikia. Niipe kipaza, niipe kipaza, niipe kipaza. Wanangu niwape laza, niipe kiwaza, niipe kipaza, niipe kipaza.
Yeah. Yeah.
Wanangu niwape laza.
Kila.
Nikasema siwezi kukata tamaa. Nikasema siwezi kukata tamaa.
Hey.
Nikasema siwezi kukata tamaa.
Huwezi kukata tamaa.
Nikasema siwezi kukata tamaa. Napambana, lipo siku nitatoka. Napambana, lipo siku nitatoka. Maisha kupambana bwana, kuna kuogopa. Kwenye funga mtaa zote nimezunguka. Kwenye genge zote nimeshapita.
Hey.
Funga mtaa zote nimeshazunguka.
Hey.
Kinene zote nimehudhuria mpaka leo Mungu amebariki na hapa nimefika.
Hey. Press, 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 press. Wewe. Hii ni Nanga Pepe Free Master Chester right now. Yo, I'm sorry yuko kwenye mashine Fido Mgaigai don't give me on the number. Yeah. Boom, what a thing, boom, what a thing, boom, what a thing, boom, what a thing, boom, what a thing. Niko na barobaro mkali kinoma, citizen kwa bibi KBC ni ngoma, autorani yuko mtamboni, Fido kawasha maiki tayari na gani. Citizen mtaani kuna nini? Mimi ninasoma masaa moja kwa wani. Wow! Wow! Wana.
Yeah.
Pull up on a stop right there, yeah. Yeah. Uko nje natokaje kwani?
Natoka poa eh. Baro, hem tupige story kidogo huku tuendelee na Mashup Free session. Vipi?
Fresh kabisa.
Kitambo nilikuwa najua kabisa nafasi hii ukiipata utaua, na leo umesema hapana, nataka kufanya kitu kikubwa.
Yaani nimeona kama ndoto kwangu kwa sababu niko na watoto wanachezea mic alafu sisi tuna hasira na mic.
Wayase, unasemaje?
Nasemaje? Nimeona kama ndoto kupata nafasi kwa sababu kuna watu wanapata nafasi hapo wanachezea mic.
Tunataka tena. Tena. Tena.
Sikia. Sikia, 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 sikia. Oya, sikia, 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 sikia. Oya.
Mama yangu.
Ai.
What a day. Wagwandonya.
Sikia. Inafanyeje? Inauma. Inafanyeje?
Inauma.
Kuondokewa na mpenzi, kuondokewa na mzazi, mama yako au baba yako, kuondokewa na mpenzi, anaolewa mbele yako.
Inauma. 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 Inauma.
Oh, inafanyeje?
Inauma.
Oh, inafanyeje?
Inauma.
Oh, inafanyeje?
Inauma.
Oh, inafa. Mie naanza na moja, mi bado najikongoja, sina nguvu za soda na komaa kama soja.
Hey! 2,
Maisha ni itikeli, weanza kufikiri usije ukafeli.
3,
Na kuita mara tatu, simwamini mtu sikiza na roho za chatu.
4,
Mtafutaji ya choki kama hapo hujapata we tafuta pengine.
5,
Naitisha mkutano, mali za ulisi zaleta mfarakano.
6,
Hata mimi na sita kusuluhisha sije kunipa majini sita.
7,
Mana mchawi karaba kamloga Fido kisa kanunua raba.
8,
Wache waandamane usiku wa manane, wanataka tufanane.
9,
Ndo maana nasirimisha mimi kwenye kipaza, wengine na wakalisha.
bado 10.
Kwa mateke kwa mangome, kama unalipenda genge nyoosha mikono juu.
Hey, hey, go, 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 yo, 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 yo. What a day, what a. Hey.
Umezima mziki mbona bado mapema, kama shida ni pesa ni bora ungesema. Nimekuja na wanangu wanataka kuenjoy, ulipozima mziki umeniacha hoi. Hivi unajua dundo linanoga na mziki, hebu washa dundo wanangu wa enjoy. Hebu nataka tucheze leo, usiweke ngoma za zamani, weka za kileo, wetaleta nyingine.
Leo. Wewe, toka, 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 toka. Sikutaki humu ndani. Yeah, huyo ni bado kwenye nanga mbebe free ya Mashup Session. Na ndio amefungua namna hiyo. Bado tuko naye hapa na leo tuko na meneja Kandoro ukimwita moja kosea. Tuko na timu nzima ya UBT Uswazi Born Talent. Kuna good news leo, endelea kuwa hapa, mashavu ni mengi kweli kweli. Samio Love.
Okay, Mgaigai. E bwana, wiki imeanza vizuri na tumeanza na mkala anaitwa Baro Biz, Baro Baro. Au tunaekee kidogo mzuka huko, alafu mimi mwenyewe nitaupunguza. Sitaki shida. Eh bwana, sitaki shida kabisa. Hapo hapo tupo vizuri. Yes, Fido Mgaigai ndani ya nyumba, wa kienyeji Samio Love pia niko ndani ya nyumba, au sio bwana?
Ah, yes.
Yes, na tuko hapa mpaka Jumatano, wiki imefunguka vizuri na wanaotupa nguvu sasa hivi ni Tigo, na kila mtu si anafahamu kuhusiana na Tigo kwamba yale magift double double yote yanatoka Tigo.
Ah, yeah.
Sijui tunaelewana vizuri eh?
Kabisa, kabisa.
Tanzania nzima tunajua kwamba shughuli ya kuwagiftisha Watanzania imeachiwa Tigo.
Tigo, yes. Na unajua wanakuhakikishia, unajua ukitumia mtandao wa Tigo wewe unakuwa ni vizuri, unakuwa ni mnufaika kwa sababu kuna njia nyingi za kupiga pesa.
Vizuri, tumia neno vizuri. Yeah.
Usiniulize kwa nini. Mimi ni mtunza kumbukumbu mzuri. Unajua mwisho mwisho wa mwaka pale kulikuwa kuna safari zile za kwenda Dubai na nini, au sio bwana eh?
Yeah.
Mwisho wa siku unaona alikuwa zilikuwa kunatoka gari 0 kilomita pale, lakini utaratibu unashangaa hujasita mpaka sasa hivi.
Yes.
Unaweza kujiuliza Tigo hapati hasara au kitu gani? Bado 0 kilomita.
Sasa
Na this time around ni mbili zinatoka, yani moja kwako wewe na mshikaji wako wa karibu. Lakini kama haitoshi hiyo, kuna safari kwenda Dubai again. Lakini kama haitoshi unaenda Zanzibar, unataka nini?
yaani unavyosema Tigo apati hasara, maanake sasa useme hivi huyu jamaa anavyomhudumia mkewe apati hasara, au huyu mwanamke anavyompa mapenzi mazuri mumewe, anampikia vyakula vizuri apati hasara, au benki kuu haishui hela.
What else do you need? Au Benki Kuu ya Taifa haishiwi hela.
Yaani ndio hivyo. Tigo wanathamini wateja wao, na ndio maana sasa hivi wana magifti double double.
Oh yes, that's what I know.
Unaweza ukashinda TV, tumia neno mbili.
Double double pale. Mbili.
Unaweza ukashinda gari, na gari si gari tu, bali ni 0 kilomita.
Mbili. 0 km, 0 km, yeah.
Mimi mwenyewe siku moja nina ndoto ya kuendesha gari 0 kilomita.
Oh yeah, hiyo ni ndoto kubwa.
Yani inatoka kiwandani asiguse mtoto zaidi ya mafundi na mashine zilizotengeneza.
Kabisa. Kabisa, service kidogo na nini, angalia touch nini.
Mimi mwenyewe Nataka na hiyo ndoto.
Hii itapendeza zaidi. Zitatimia.
Na naiona ndoto yangu inatimizwa na Tigo.
Yes, timia.
Sasa ili itimie ni lazima kwanza uwe unautumia huo mtandao wa Tigo.
Two things involved.
Sio, unaelewa vizuri.
Ndio.
Cha pili, uwe unafanya miamala kwenye Tigo Pesa.
Yes.
Na miamala yenyewe ikubani, yani sio lazima wewe umtumie mtu ama sio nini. Hata mtu akikutumia, huo ni muamala umefanya.
Ndio.
Unakuwa hapo kwenye draw. Kwa hiyo Tigo draw zao sio za kabati, ni draw za ukweli.
All right. All right. Ni draw ya kueleweka. Oh, yes.
Unanipata vizuri? Kuna safari unaweza ukaenda Dubai wewe na mwenzio, unaweza ukaenda Zanzibar wewe na mwenzio.
Yeah.
Sio unataka nini tena?
Oh, yes. Oh, yes.
Tigo anasema vigezo na masharti vinazingatiwa na Tigo live it, love it.
Kuzingatiwa. And that's why, yeah. Love it. Oh, yeah. Siku imekuwa nzuri sana. Leo ni J3, siku imeanza, wanasema Blue Monday.
Yeah.
Lakini sisi tunataka kufanya Monday ikaonekana isiwe blue, ikawa dark, ikaonekana kama vile ni Friday tu.
Blue. Yeah.
Tulikuwa tunafanya kitu na barobaro hapo, unaona kabisa kama ilikuwa kama Juma.
Unaweza ukamwita Balo Bees.
Baro busy.
Sasa hivi ni Balo Bees. Unaweza ukamwita tu Barobaro hivi hivi ni Balo Bees.
Oh yeah. Kama unakuwa kama namkanya namcholesha hivi.
Balo Bees.
Tuna baro busy, it's okay, one time.
Yes.
Anyway, kubwa zaidi nilikuwa nizungumze naye kuhusiana na chanjo, kukukumbusha. Yes, chanjo ni maisha.
Oh, okay.
Yaani haya maisha yetu unayoona hapa yanaweza kaenda mrama kama vile upate chanjo. Sio, unanielewa eh? Au kama utaikwepa chanjo. Kivipi? Chanjo ni maisha kwa sababu kuanzia ngazi ya mtoto, yani ya ujauzito, mama upata chanjo. Ukisikia chanjo sio tu ni sindano. It's not about injection. Unajua?
Yeah.
Inaweza ikawa ni matone na nini.
Hivi kweli bado mpaka leo Watanzania wengi bado wanaogopa masindano kweli?
Unajua
Unajua kuna wakati inashangaza mtoto mdogo anachoma hana hata mpango, hana hata habari yani.
kabisa kabisa.
Sasa mtu mzima unaogopa sindano tena kwa umuhimu wako.
Yani unajua ni swala la afya. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna ngazi kuanzia mama mjamzito mpaka kwa mtoto ambaye amezaliwa mchanga au sio, mpaka kufika miaka 2. Mtoto ana ulimi tu kusema miaka 2 ndio mwisho. No, hawezi kuikwepa chanjo kwa sababu kuna mlipuko wa maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, unajua eh? Kwa hiyo chanjo ni maisha. Ina maana kwa mtoto kisha anapata zile chanjo stahiki kuanzia miezi 0 mpaka wiki kadhaa mpaka miaka 2. Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini pia kuna binti wa miaka 9 hadi 14, huyu naye hajasahaulika. Kuna ugonjwa hatarishi kabisa kabisa kwa sababu unajua kila mtu ana matarajio ya kuwa baba, ya kuwa nani kwenye familia.
Yeah.
Inaweza mtoto asijichukulie tuseme anaye wajibu wa kwenda kusema nataka kupata hii chanjo, isipokuwa wewe mzazi unatoa ridhaa hiyo.
Ridhaa.
Sasa usimkatili mwanao.
Tunazungumzia wale watoto ambao wapo kwenye uangalizi wa wazazi.
Kabisa. Usimkatili mwanao kwa kuona hili kitu cha achana nacho. No, mtoto naye huenda baadaye akaja kukudai au ikaja kutokea kafuka na maradhi akakuona mbona baba hakuchukua wajibu wake.
Hiyo ni haki ya msingi.
Unajua kutekeleza wajibu wake. Kwa maana hiyo kuna chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Na sio mpaka ugonjwa ukufike. Na hauchagui maradhi bwana alivyo. Kwa hiyo unaweza ukasema ukazembea sasa hivi, lakini kuna kipindi inaweza ikawa shida.
Itakushika.
Kwa maana hiyo mpeleke binti yako basi apate chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Lakini wewe faza, je, umechoma chanjo ya COVID-19? Au tunangoja ndo msongamano ndio mlipuko?
Tusumbuane.
No, nenda kapata chanjo ya COVID-19. Lakini kama ulishachoma chanjo ya awali, unabustisha kuimarisha kinga yako. Sio, unaelewa eh?
Na kupata?
Ndio, na hiyo inakuwa safi kabisa. Na mpango mzuri unakuja, kuna chanjo ya malaria inakuja. Kuna nchi zishaidhinisha. Kwetu bado, lakini nchi kama Kenya tayari, Ghana kule wao wana chanjo. Mimi nilipompeleka mwanangu juzi kati akapigwa chanjo ya pneumonia. Nikamwambia hiyo pneumonia weka kwenye mwili wa mtoto, kwa sababu hata ikimkuta haitakuwa na reaction ile. Na unajua ugonjwa huu unapoteza sana watoto wengi. Sio, unaelewa?
Ndio, na sahihi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe tu unaitikiaje chanjo? Sio, unaelewa? Na chanjo, unajua mtu kwambia chanjo sio mpaka chanjo ya mganga akakutuboe. Kuna chanjo ile salama ya mganga ikai, kwa sababu hamna chochote anachoweka mule. Lakini unaweza ukaziruhusu chanjo za mganga kibao, ukakataa chanjo ya nani?
Kabisa. Yes, tupate chanjo kwa afya yetu leo.
Zilizothibitishwa. Na ni ujumbe wa kutoka Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya au sio bana?
Na.
Yes. Bana, Tigo ndo mpango mzima. Kama unatumia mtandao wa Tigo basi ni moja kati ya watu ambao muda wote kutoka sasa watakuwa wana possibility ama uwezekano bwana wa kupata magift double double.
Yes. No.
Kama utashinda gari basi utashinda gari 2 0 kilomita, ukishinda TV utashinda 2, fridge utashinda 2, safari ya Zanzibar ama Dubai utashinda 2.
Double double. Yes. Yeah. No, mbili.
Fanya miamala kwenye Tigo Pesa na Tigo Rusha au sio bana, ili uweze kuishi. Tigo live it love it.
Love it.
Vigezo na masharti vinazingatiwa.
Kuzinga.
Tupo mpaka saa 5.
TikTok, capital E.
Shosti, una lipi jipya limekushinda umeona ulitue kwangu?
We nawe unajifanya unanijua sana. Naona nimeanza kuwa maarufu, maana sio kwa mkaka wa gengeni. Fundi Juma wa zile sare za sikukuu, kila mtu ananipapatikia baada ya kufanya miamala na nikinunua vifurushi vya Tigo.
Yaani shosti, naona umejizima data. Watu watengeza mazingira, uwachague ukishinda kwenye magifti dabo dabo.
Maelekezo ya bidada yamenyooka, ila acha tuweke msisitizo. Tigo inakuletea magift double double, yani zawadi mbili, moja yako na moja ya umpendaye. Jishindie pesa taslim, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na gari, yani hata gari unashinda mawili. Fanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa au nunua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa, Tigo Rusha au muda wa maongezi, ujishindie magift double double kutoka Tigo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mimi ni mwanamke na nina jambo langu, nani nimshirikishe? Oh, mimi ni mwanamke na nina jambo langu, nani nimshirikishe?
Mwaka 2024 ni kushirikishana mwanamke na mwanamke, kwani umoja ni nguvu. Kwa kuliona hilo, EFM inatoa nafasi kwa wewe mwanamke kutushirikisha stori yako fupi au ya mwanamke mwingine unayemjua ambaye kupitia biashara ndogo ndogo amefanikiwa kufanya makubwa na kuendeleza kwa ukubwa maisha yake na familia yake. Hakika wewe ni mwanamke wa shoka. Tutumia stori fupi kupitia WhatsApp namba 0750201787 au barua ifike ofisi za EFM makao makuu Mbezi Beach. Mwanamke wa Shoka 2024, nishirikishe nikushirikishe.
Haya, twende sasa mwanangu kalale, eh? Kesho shule.
Mama, kuku alikuwa mtamu.
Nafurahi kama umeenjoy.
Kwani mama, kuku anatokaga wapi?
Mwanangu, huyu kuku ametoka Interchick.
Na yule wa ile siku nyingine?
Interchick.
Na yule tulimla kwa bibi?
Interchick.
Na yule tulikula kwenye harusi?
Kuku ni Interchick.
Kwa hiyo mama, hata kuku mwingine atatoka Interchick.
Haswa.
Kwa miaka zaidi ya 35, Interchick tumekuwa tukiwapatia Watanzania kuku wenye afya na ladha bora. Tembelea Interchick Cook Shop, Supermarket au Mini Supermarket ujipatie kuku wako leo. Kutoka shambani mpaka mezani, kuku ni Interchick, kipenzi cha Watanzania.
British School imetikisa tena matokeo ya mtihani wa taifa NECTA kwa wanafunzi wa QT na waliokuwa wanarudia mitihani ya kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Erikson Lucas, nilimaliza kidato cha 4 na sikufanya vizuri, nikaja kuchukua fomu ya kurudia mtihani wa form 4 na matokeo yametoka, nimefanya vizuri na nimekuja kuchukua fomu ya kuendelea na kidato cha 5 na cha 6 kwa mwaka mmoja hapa hapa British School.
Naitwa Sonia Roberts, nimesoma QT hapa British, yani ni kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja. Matokeo yametoka, nimefaulu na kwa sasa najiunga na kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja.
Kwa wale ambao hamjafanya vizuri mitihani ya kidato cha 4, msikate tamaa. Karibu British School, tuna walimu wabobezi watakao kufundisha mbinu mbalimbali za kusoma na kufaulu mitihani. Tunapatikana Dar es Salaam ITV karibu na kanisa la KKKT Mwenge, au tupigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Karibuni sana British School.
Bwana Mashaka, naona leo umenitembelea shambani, maana ni siku nyingi kweli kweli.
Nimekutafuta mjini bila mafanikio shekhe. Kipodo ndo amekuja kuniambia huyu bwana maisha yamemshinda, karudi kwao kijijini kulima.
Unaona mawazo ya watu warubishana na elimu. Wewe unaniona ni mtu niliyechoka. Naishi vizuri kuliko hata mjini. Nadhani unajionea mwenyewe ni mkulima fulani hivi amazing.
Kama kawaida yako, lazima ujipakulie minyama.
Si unajionea mwenyewe Bwana Mashaka, hata kijiji chenyewe kina kila kitu. Umeme, maji, mpaka kituo cha afya. Juzi juzi mimi na jamaa zangu tumeenda kuchoma chanjo ya pili ya corona hapo hapo kituoni kuimarisha kinga. By the way, wa kijiji wamenililia, wameniambia mlokozi gombea mwenyekiti. In case nikakubalia, kitakuwa kijiji chenye mwenyekiti msomi zaidi nchini.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
Musa, oi Musa, muda wa kupakia, nisogezee mabegi haya.
Meku, kwani vipi? Safari ya wapi tena?
Nakuwa pipa, hebu nisogezee huo uzi wangu, ule wa Stars.
Da, mwanangu, pipa kwenda wapi tena hiyo mwanangu, eh? Jezi hapa sioni. Hebu cheki kwenye kabati hapo chini.
Da, kweupe mwanangu, ni muhimu kutupia hiyo jezi mitaa ya kule Abidjan Ivory Coast.
Ivory Coast? Acha utani Meku. Umewezaje kulipia tiketi ya pipa mwanangu?
Sijalipia. Airtel wamemaliza wao.
Se.
Ni rahisi. Sasa hivi ukitumia Airtel mzee, unajishindia mazawadi kibao, ikiwemo tiketi ya kwenda AFCON.
Wee, mbona bonge la chance hili? Hebu masuala ya jezi niachie mimi. We paki tu, naanza kujiandaa kushangilia magoli ya Ivory Coast.
Wewe pia unaweza kushangilia timu unayoipenda AFCON. Nunua bando au tumia Airtel Money ujishindie mazawadi kibao kama TV, friji, Tecno Spark 20 na tiketi za kwenda AFCON bure. Jiunge na Airtel huku kila mmoja ni mshindi. Upige mwingi mpaka AFCON.
Airtel, a reason to imagine. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Homa ya AFCON ndani ya TVE. Ndani ya TVE. Live TV channel namba 295 kupitia DSTV. Gazeti la usiku.
Jamani, gazeti la usiku. Matatizo ndani, udaku ndani, kazi za ulinzi zipo,
Jamani, ba mjomba,
umbea ndani, yote unapata kwenye gazeti la usiku. Unakosaje sasa? Acha kulala shuka ina mfuko.
Mambo ya ajabu haya.
Gazeti la usiku.
DJ Autorun. Autorun.
Genge.
Oh, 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 we furahi. Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu, ndo sababu kaniacha. Ukimcheki wapa na Uwoya, uko na tamsiri ya kazi na kuchelewesha. Kumbuka ile siku litaka penzi ukanikazia, kisa 800,000 na mimi sikukukatalia. Ukasema ngutumie kwanza ndo msuka nitakugea. Yani tupo ndani ya ndoa ila bado linidandia. Nami sishangai njaa ndo inavyokuwa. Umeniacha mimi mzungu amekuvutia. Mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia. Kileta manjege katapewa kesi ya kuwa. We furahi, nimekuacha furahi. We furahi, nimekushindwa furahi tu. We furahi, twiga wa Chamazi furahi. We furahi, mwenye umepata mzungu furahi tu. Ila wasanii wenzangu maua yao wapewe, waliposherehekea kama
Ulikuwa hujui tafuta watu wa sijeweka viatu ndani ya friji, logali moshi lipunguze spidi, kitulize kibabu iko kibibi, ewe kibakubaku sikia tunakwambia vibaya kupakazia, ewe kinyafunyafu nyafua.
Sawa.
Kwa hiyo unakaa sehemu ambayo watu wa Korogwe walisogea, watu wa Tanga mjini walikuja, watu wa Lushoto walikuja, tukafanikiwa.
Sawa. Yeah. Sawa. Kama ilikuwa ni ya Tanga basi hiyo iko sawa.
Haina shida.
Kwa hiyo yote
Lakini Muheza ndo kuna vibe ya Singeli.
Yes, of course.
Yani big time.
pia watu wa Muheza wana, kwa mimi tulivyokwenda na sisi Singeli Movement tulivyokwenda, watu wa Muheza walituonyesha ule ushirikiano mzuri sana kwa pamoja.
Yeah.
Walitoa ushirikiano.
Walitoa ushirikiano sana kwa kupitia afisa utamaduni wa pale ndugu yetu Msafiri, na yeye mwenyewe alitusaidia sana katika kufanikisha swala hili na kuwapata wasanii. Pia
Okay.
Okay.
tulikwenda Morogoro, Ifakara, ndani huko Mgeta, kwenda
Yes.
Yeah, karibu na Mlimba huko.
karibu na Mlimba huko, tukaenda huko naye tukapata wasanii, tumepata wasanii pia watatu. Tukampata Nelly msanii ambaye pia tukampata Kizo MC, tukampata na mdogo wetu mmoja anaitwa Dogo 10 ambaye yeye kule walikuwa wanamuita Tenende, lakini huku mambo yameongezeka tena,
Kidogo tu,
10
amekuwa Dogo 10, yeye
lazima kidogo.
10.
tumeli edit amekuwa Dogo 10. Kwa hiyo mambo hawezi kwenda.
Maana Tenende hapa ataenda wapi?
Kwa hiyo tumeweka vitu kidogo yakae sawa. Umri wake ulikuwa mdogo, asingeweza kukaa na sisi kwenye residence, lakini tulimpa nafasi ya kurekodi nyimbo alafu aweze kuendesha maisha yake mengine, kwa sababu kulikuwa na kipengele cha umri nao tulizingatia.
Yeah. No.
Hapa Dar es Salaam pia tulipata wasanii wengine, tulimpata Sami Baby, huyu ni msanii kutoka Chanika, lakini tulimpata pale Mburahati.
Yeah.
Pia tukampata DJ Pam, huyu pia ni DJ wa kike, tulimpata alitokea Magomeni, naye alikuja kwa pamoja. Kwa hiyo wote hao wako residence.
Yes.
Tukampata msanii mwingine Mamu OG, naye tulimpata, tuko naye residence kwa ajili ya kuwakuza katika mziki na kuona namna gani tunaweza kwenda nao.
Yeah.
Yeah.
Pia tulitoa nafasi nyingine ya kuongeza msanii wa kike kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa sana ya wasanii wa kike. Kwa hiyo tukapata msanii mmoja vile vile Muheza, tena tukapata msanii mwingine anaitwa Mai Wajaki, ambaye
Yeah.
Yeah.
wote tupo Kigamboni Mikwambe, kituo chekechea, unafika unakuta Singeli Residence.
Fido tunabidi twende siku moja.
Yeah, yes, yes.
Unakuta Singeli Residence watu wapo. Tumeanza mwezi wa 10 na mpaka sasa hivi watu wanajifua kama ulivyowaona siku ile Alliance Francaise.
Yeah.
Yeah.
Wadada wako vizuri, DJ wanafanya vizuri, hata wasanii zetu wa kiume nao wako vizuri kabisa.
Wako poa, yes, nimeona.
Kwa hiyo tupo pale tunaangalia wote kwa pamoja, tukishirikiana na meneja Kandolo, wote kwa pamoja katika program ya kuupeleka huu muziki duniani.
Now. Yes, yes. Siku zote mimi nakuwa ni mshereheshaji wa juu tu, lakini leo nitauliza maswali kwa sababu hii ni project kubwa ya Singeli to the World na actually ni movement moja kubwa sana. Ila kwa leo nitauliza swali. Kwa hiyo Kandolo, naomba pia nawe ukae pale. Sio kila siku tu.
So far, Fido, to me, I'm happy to meet Mr.
Yes.
Derek.
Yeah.
Yeah.
Yes, long time.
Shout out.
We had about Mr.
Unajua
Derek, Mr. Derek.
yes, unajua nilivyoenda Nyege Nyege, nilikutana na Derek, lakini tulikutana huko kabla, tulikuwa kwenye kwa wakati kama tuko kule tulipokuwa zamani, mpaka tunahamia huko kwenye White House.
So, yes. Yes.
Leo imekuwa kama nafasi nyingine. Mr. Sebastian nadhani tukukutana, lakini sisi tulikuwa kwenye mdundo, lakini kila mtu alikuwa na enjoy, anakula good time. Sasa
Mr. Sebastian, this is second time to be here.
second time. Huenda alikuja tukakutana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yes, the second time. Last time
Yeah, second time. Yeah.
Get him a t-shirt.
we came with a Frola, right?
Yeah.
Yes.
Oh, basi tumekutana.
Yes.
Yeah, tumekutana.
Tukaenda Jagwa, unakumbuka tulienda Jagwa Mwananyamala, tukacheza sana mnanda.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Hey, bwana.
Sawa. Tuko na timu kubwa sana na nataka nikwambie wewe unayesikiliza kwamba hao jamaa wamekuja hapa kwa ajili ya Singeli na sio muziki mwingine.
Yeah.
Keep it on your mind. Yaani ni Singeli. Sijui kwako inaleta picha gani?
Picha gani? Yaani mimi mwenyewe ndio hicho nawaza.
Labda tu hapo mwenyewe ujiulize kwamba kwa nini sio mziki huo mwingine na ni Singeli? Wameona nini kwenye Singeli? Swali hili nalipeleka moja kwa moja kwa moja kati ya wageni. Wamekiona kitu gani? Alafu wewe utajijibu mwenyewe. Sio atanijibu nani?
Mimi natamani
Maybe Derek, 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 Derek.
Nichagulieni.
Derek kwa ambao hawafahamu wanasikiza radio. Kama ushawahi kusikia kuna baadhi ya wasanii wa Singeli wanatoka Tanzania wanaenda nje kufanya show.
Yeah.
Mmoja kati ya wadau ambao huwa wanafanya hiyo shughuli ni Mr.
Yeah.
Derek, au sio bana, na tamasha lake hapo Uganda linaitwa Nyege Nyege. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sasa kumsikia Mr.
Yes. Sahihi kabisa.
Derek. Nadhani yuko excited.
Mr.
Hey, Derek.
Derek.
No jokes, huh? No jokes about Nyege.
Yeah, no jokes.
No jokes.
No jokes, come on.
Good.
Yeah.
They just want to know, how do you feel to be here for Singeli in Tanzania?
Why is just a Singeli and not, you know, Tanzania we have different kind of music, and why did you just pick Singeli and not the other music? That's what I'm curious to know about it.
Yeah, well, when I came to Tanzania in 2017, Of course, Bongo Flava was very big.
Yeah.
Hip hop was also big, but I felt like Singeli was very interesting, but we didn't hear it so much on the radio, not so much on TV, not so much in the club. So it was very unique. And plus, Singeli has like electronic music energy, very fast, very hardcore, so this is very unique sounds in the whole world.
All right.
Because when you see how people dance, you look at the Singeli parties, you really lose yourself.
All right. All right.
Guys, they go crazy. They really go crazy.
Fact. That's facts.
So then I was thinking, what if you play this in the club in
Wow, yeah.
Mm.
Europe?
Yeah.
Been there.
How are people going to react? What if they play in the festival in Europe? How are they going to react? So the first artist was Bambapana Makaveli.
Yes.
Yeah.
They started, they did 20 shows there. That was in 2018, and people go crazy.
Mm.
They ask, what is this Singeli music?
Yeah.
So after that, little by little, more and more people became interesting.
Mama, yeah.
But I think the style is unique.
Ah.
The star.
Of course, Bongo Flava is there, but I feel like for the whole world, not one country makes like Singeli music.
Mm. Yeah.
But today, producer in Japan is making Singeli music. Producer in France is making Singeli music.
Oh, don't tell me, Mr.
Oh, yeah.
Derek.
No, but it's good. It's influencing others.
It's good.
Ah.
You're not making like hip hop, like
Yeah.
Are you sure?
Americans. Like, you find trap in Tanzania,
Yes.
Yeah.
but trap is not come from Tanzania. Now you see Americans are making Singeli. I think it is good for the movement because people always look, where does it come from?
Yeah, sure.
And they come back
Tanzania.
Tanzania.
to Dar es Salaam, and of course, you know, there's the influence of Sebene and Michiriku and Taarab and
Yes. Mnanda.
Amapiano.
all this mix, but I feel it's great for the culture, and the sound is always different.
Yeah.
You have many, many artists, everybody has their own style.
Yeah.
Everybody has a different style, different MCs, different producers, different DJs, different studios. So I think there's a great future, locally, also internationally.
Yeah.
I think, of course, EFM is very important in that journey.
Yeah.
You remember in 2017, 2018, people don't so much listen to it.
Yeah.
And when EFM start to push, I think more and more people throughout Tanzanian society start to listen to the sound.
Yeah. Yes. Asante sana Derek.
Yeah. Yeah, man. Yo, big up EFM.
Yes. Yeah. Kwa wewe unanisikiliza nahitaji kutafsiri alichokisema.
Tafsiri.
Leo nitawabadilikia kidogo.
Tafsiri.
Yes.
Tafsiri.
Kwa sababu tunaenda kimataifa na niamue ni switch ni wa kimataifa kabisa.
Yeah.
Unaweza kuona namna gani majibu yake yamejitosheleza tu kwamba kumbe kuna mziki mingi lakini singeli. Wewe take on your mind, take it or not kwamba mziki unakuelekea ni kuzuri na unaona kuna mdau. Nimefurahi sana kuona na ugeni kutoka Marekani.
Marekani.
Sasa kweli tunaenda kimataifa.
Mimi nilichofurahi kusikia kwamba Mr.
Yeah, of course.
Derek kwanza ana full information kuhusiana na Tanzania industry, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Yaani anajua kuna Bongo Flava, anajua kuna taarabu, anajua kuna yes.
Na anajua kuna muziki inayo interfere muziki.
Yes, na kwa sababu yeye pia ni mtu wa mziki, kwa hiyo ameshawahi kufanya vitu kuhusiana na hiyo miziki yote ambayo anaifahamu. Lakini alivyofanya kuhusu Singeli, habari imekuwa tofauti kidogo.
Habari imekuwa nyingine
Lakini hapa Tanzania bado tunatafuta sound ya taifa.
ya taifa.
Mm.
Hiyo ndio habari ya kusikitisha.
Yes.
Apart from all the things we was just speaking about, the things that the nation is still looking for the national sound.
Yeah.
Still, we seem like we don't have our own unique sound, but still we as a Tanzanian, we know that we are already having our own sound, which is Singeli.
Yes. Yeah.
But it seems like it's a bit tough to appreciate and acknowledge that this is our own sound.
Yeah.
So you are having you coming and
Give us like more energy, more positive energy.
This is a testimonial.
Yeah, of course, of course.
so it's just give us energy and it's just empowering us and see that okay, now the movement.
Yeah.
So you are I just want to tell you, you are on the movement.
Fido.
Yes, of course.
Yeah, man.
Maybe you are the movement exactly.
Yeah.
But you know, Fido, it's like when a husband stopped to take care of his wife,
Yes, definitely.
Yeah.
Yes.
and then one day another man look at his wife.
Yeah. Kama kwa lugha rahisi kwa asielewa, yani kwamba wewe unaweza ukamchukulia mkeo ni wa kawaida, lakini kuna mtu mwingine anamuona mkeo ni wa thamani na anatamani kuwa naye. Sasa endeleeni.
All right. Yes. Is Singeli? You can find. Can I? Okay. Now I think you can find Singeli in everywhere you go. Everywhere you go, you can just find a Singeli music.
Yeah.
How is the situation? How is the Singeli going in United States of America?
Well, honestly, I live in France, and shout out to Nyege Nyege for actually bringing it to France for the first time.
Yeah.
I remember seeing Cecil and Michael on stage in the North of France for Nyege Nyege Festival, and it just blew my Mind. I'm going to censor myself a little bit.
Yeah.
It just blew my mind. It's so much energy, so much interaction.
All right.
Catalina was also doing MC, the dancers, everything. And then just seeing it evolve with different styles in the clubs in Holland with DJ Travella, seeing Queen Asher and Rehema Tajiri in some of the nicest
Yes, yes.
Yeah.
venues like Bourse de Commerce in Paris, like these beautiful domes in a very fancy spot, just going wild with this music. And it's just, and you can see everyone is just going crazy, just going wild and absolutely loving it.
Yeah.
So it really is something very, very special, very, very special and contagious. And it's club music, which everyone around the world loves. It's fast, it's joyful, it's fun. And so, I mean, this is the beginning for Singeli.
All right.
It's going far.
Sasa umeona, nilikuwa nataka kujua kitu gani ambacho ndio ule mzizi wenyewe ambao umefanya watu wapende Singeli. Nimemsikia kutoka Derek akisema kwamba una kind of electronic music on it.
Yeah, for sure.
Na yeah, yani ukisikia Singeli for the first time you must be taken. Yani huwezi ukaacha kwa sababu the way Singeli beats,
This make you mad,
Yeah, it's
yeah, it
huh?
overwhelming.
make you mad and
Yeah, of course.
Yeah.
feel like dancing. Ah, okay, sawa.
With a smile.
Sasa sawa, sasa twende kwa Kandoro, twende kwa Abasi. Naanza hapo. Tukizungumza Singeli kimataifa, unadhani tunahitaji nini sasa kwenda kimataifa? Kwa sababu tunaweza tukalizungumza neno kwa muda mrefu, tunaenda kimataifa, kimataifa. Strategy wise, tuna nini, tunaanzia wapi sasa kwenda kimataifa? Isije kawa kimataifa wanasubiri kuona okay, maybe naweza nikawa nasema nachelea kuona movement, labda na haraka.
Labda
Najua mizizi tayari inawekwa taratibu. Tunaanzia wapi, tunaenda wapi?
Yeah,
wapi tupo tulipotoka na tunapoenda?
kwanza ili uende kwenye kimataifa tunahitaji mahusiano. Na tunafanya sana, tunajenga mahusiano kwanza. Huwezi kwenda nyumba ya jirani kama ufahamiani naye, wala umjui, wala mjuani, wala hujui wewe ana nini na yeye ana nini na anataka nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwanza ni mahusiano, lakini pili ni maandalizi. Dunia ni ushindani mkubwa, yani kwenye soko la dunia kuna ushindani mkubwa.
Yeah.
Kwa pamoja na kwamba tayari Singeli inaonekana ni ya kipekee, lakini lazima tujipange. Kwa moja, kujipanga ni kujitengeneza, kwa maana kujibrand ourselves, kufanya marketing, lakini pia improve the quality of the music.
Yeah.
Yeah.
Kwa kwanza tulikuwa tunajaribu kujitengeneza, kuweka muziki wetu uwe bora, sound ambayo inaweza ikapokelewa duniani kote.
Kote.
Kwa maana, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona sasa hapo kwenye improvement kuna swala la elimu. Elimu kwa wasanii, elimu kwa ma DJ, elimu kwa maproducer, elimu kwa managers, elimu kwa wadau.
Yeah.
Kwa sasa hapa tulipo sasa hivi tuko kwenye upande wa elimu, kwamba tuelimishane dunia inataka nini, tuweje, tufanye nini, tuandike nini, tupige nini.
Yes.
Kwa hiyo hapa tulipo hawa jamaa tumewaita kwa sababu those are professional na wanajua, wametoka nchi ambazo ndo tunataka twende, wanajua nini kinahitajika.
Yes.
Kwa hiyo Derek, Sebastian, Christian, Julian wako hapa kwa ajili ya kutushauri kwamba kama mnataka mziki huu uje kwetu, basi uwe na vigezo 1, 2, 3.
Yeah. 2, 3.
2, 3.
Na hivyo vigezo unavihitaji leo ili kwa mtu anayesikiliza aweze kumeet soko la kimataifa.
Yeah. Yeah. So for that I think Sebastian
Kandoro, subiri kwanza,
Au
will say that.
usimalize.
inamhitaji mtu mpaka yuko kwenye timu ndio aweze kuvijua.
No, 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 usimalize maneno, tutakuja.
Tutakuja kuongea.
Yeah.
TikTok, Capital E.
Musa, oi Musa, muda wa kupakia, nisogezee mabegi haya.
Meku, kwani vipi? Safari ya wapi tena?
Nakuwa pipa, hebu nisogezee huo uzi wangu, ule wa Stars.
Da, mwanangu, pipa kwenda wapi tena hiyo mwanangu, eh? Jezi hapa sioni. Hebu cheki kwenye kabati hapo chini.
Da, kweupe mwanangu, ni muhimu kutupia hiyo jezi mitaa ya kule Abidjan, Ivory Coast.
Ivory Coast? Acha utani Meku. Umewezaje kulipia tiketi ya pipa mwanangu?
Sijalipia. Airtel wamemaliza wao.
Se.
Ni rahisi sasa hivi ukitumia Airtel mzee unajishindia mazawadi kibao ikiwemo tiketi ya kwenda AFCON.
Wii, mbona bonge la chansi hili? Hebu masuala ya jezi niachie mimi. We paki tu, naanza kujiandaa kushangilia magoli ya Ivory Coast.
Wewe pia unaweza kushangilia timu unayoipenda AFCON. Nunua bando au tumia Airtel Money ujishindie mazawadi kibao kama TV, friji, Tecno Spark 20 na tiketi za kwenda AFCON bure. Jiunge na Airtel huku kila mmoja ni mshindi. Upige mwingi mpaka AFCON.
Airtel, a reason to imagine. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
British School imetikisa tena matokeo ya mtihani wa taifa NECTA kwa wanafunzi wa QT na waliokuwa wanarudia mitihani ya kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Erikson Lucas, nilimaliza kidato cha 4 na sikufanya vizuri, nikaja kuchukua fomu ya kurudia mtihani wa form 4 na matokeo yametoka, nimefanya vizuri na nimekuja kuchukua fomu ya kuendelea na kidato cha 5 na cha 6 kwa mwaka mmoja hapa hapa British School.
Naitwa Sonia Roberts, nimesoma QT hapa British, yani ni kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja. Matokeo yametoka, nimefaulu na kwa sasa najiunga na kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja.
Kwa wale ambao hamjafanya vizuri mitihani ya kidato cha 4, msikate tamaa. Karibu British School, tuna walimu wabobezi watakao kufundisha mbinu mbalimbali za kusoma na kufaulu mitihani. Tunapatikana Dar es Salaam ITV karibu na kanisa la KKKT Mwenge, au tupigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Karibuni sana British School.
Oya, sema mwanangu umenisurprise. Nilijua tumesha feli. Wageni bila mziki. Mara mwanangu umetoa tambo, umeingia YouTube, mziki huo.
Wewe ulikuwa umeshakubali. Nikapa jahazi.
Sema ndugu yangu, smartphone nzuri hivi umeitoa wapi? Nikajua wote tuko kundi moja.
Ah, brother, hakuna kundi tena. Hadi kulipa mdogo mdogo itushinde.
Unamaanisha nini kulipa mdogo mdogo?
Na maanisha kumiliki simu janja na kulipa 850 tu kwa siku. Huku nikijiachia nazaga kibao ndani ya YouTube, yani makomedi, mangoma na maujuzi kibao. Na kuokoa sana mdogo wangu.
Aisee, hebu ngoje kwanza. Mbona kama ni unyama sana?
Ndiyo, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 20,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Itel Special, kisha ukalipia shilingi 850 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10 na SMS 10 daily. Miliki simu na lipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha 5, halafu bonyeza mkopo wa simu. Vodacom, pamoja tunaweza.
Kwani shilingi ngapi?
Cheka Nazo. Jinsi ya kushiriki Cheka Nazo kwa mitandao ya Tigo na Vodacom. Nenda sehemu ya kufanya miamala, chagua lipa bill, weka namba ya kampuni 929296, kumbukumbu namba 123, kisha weka shingbuku na subiri kucheka nazo. Jinsi ya kushiriki Cheka Nazo kwa mtandao wa Airtel. Nenda sehemu ya kufanya miamala, chagua 5 lipa bili, kisha chagua 6 bahati nasibu, kisha chagua 1 beti. Baada ya hapo weka namba 41, kisha weka kiasi shilingi 1000, kumbukumbu namba 123, subiri kucheka nazo.
Cheka Nazo.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
EFM
93.9 Moshi.
Mahakama ya Kisela.
Nitakunywa sumu sababu yake. Mimi nakupenda sana wewe. Ile alifungwa atakulikaba. Kumbe kimvuli. Pombe hizi.
Bora amekuja hii ndio ya takataka vapi iko?
Wewe muulize kunguru, sina ubavu wa kuchukua takataka.
Yeye napeleka mahakamani Zimba na koti wewe.
Unanitisha kunipeleka mahakamani? Sende na lavi yako tafungia mandazi. Sinyime la mimi.
Mahakama ya Kisela. Ya Kisela.
DJ Autorun.
Genge.
Anjemba ametaka sifa kuonesha ufundi kwa demu, kajitutumua ili kesho simwite shem. Anajibinua binu na mkongo amempakia pili mpaka saa 6 miuno na katikia. Demu anaugulia jamaa anavuta hisia, kumbe demu mgonjwa wa moyo anaugulia. Ai kainama kainuka miuno anashegelea, kumtazama demu tayari kashajifia. Mama sele baba usilete msiba getoni, mama usilete msiba getoni, sele baba usilete msiba getoni, mama usilete
Tatizo likuwa nina upwi pwi pwi, nina upwi leo, nina upwi pwi pwi, tatizo likuwa nina upwi pwi pwi, nina upwi leo, nina upwi pwi pwi, nina upwi leo. Aliposema moyo moyo nkajua labda mahaba, kumbe anakata londo inakwenda mbingu ya saba. Mara kwi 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 kwi, mchumba anapiga kwikwi, sekunde Baridi, kumbe kashakwenda kwa baba. Nyuma naona sento, mbele yangu naona jela.
Amajita nanikubali, amasela nanikubali, awauni ananikubali, awaveta nanikubali, na mimi nawakubali, asitesenta nanikubali, ana mimi nawakubali, adilichuma nanikubali, ana mimi nawakubali, asoweto ananikubali, ana mimi nawakubali. Haya makabeli nimetoka mbali, amwenzenu nimetoka mbali, awauni nimetoka mbali, anasema nimetoka mbali, akadolo tumetoka mbali, amakochali tumetoka mbali, anasema tumetoka mbali, amajita tumetoka mbali. Awaonyeshe na mikune waonyeshe, awaonyeshe pailoti waonyeshe, awaonyeshe na chitoto waonyeshe, awaonyeshe na baiyo waonyeshe, awaonyeshe na mkoko waonyeshe, awaonyeshe na kijolo waonyeshe, awaonyeshe na wedachi waonyeshe, awaonyeshe dombokoche waonyeshe, awaonyeshe pisibozi waonyeshe, awaonyeshe na magobo waonyeshe. Fundi baba sema tena, baba sema tena, anamziki na ujua.
Unaogopa nini? Nataka chungu chungu. Nimekuelewa. Miaka kobe. Wanangu tunywe tulewe, mwendo wa kutumia. Leo manipongo umetema muru kushangilia. Na kama chura amefagilia usiogope gharamia. Tunatumia pesa tunazo, waita leta bia. Waita leta bia. Leo tunatumia pisi kali zimetujalia, ona shwari mabosi wametuja kuji pinjari si tumezoea. Mimi nasema waita.
Genge.
Mimi namzuka wa kunywa leo, ninywe nilewe naondoka na wewe. Waita, mambo mengine baadaye, mida ikifika usinikatae. Waita, mimi namzuka wa kunywa leo, ninywe nilewe naondoka na wewe. Waita, mambo mengine baadaye, mida ikifika usinikatae. Nasema waita, mbona umechelewa? Masela wana vibe wanataka kulewa. Mbona bia mezani zimeisha, zungusha za pombe alafu nataka niseme na wewe. Hey, hey.
DJ Lupos on the mix.
Yangu Macho anaitwa J Combat kutoka Morogoro, ni moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana, na hili ni bonge la dude kutoka kwa J Combat. Yangu Macho. Unajua ikifikia stage mpaka mtu anakuambia yangu macho, ina maana kama amekata tamaa hivi. Na hiyo ni stage mbaya sana, mtu anakuambia yangu macho, yani kwamba namwachia Mungu, ndio maana yake, au sio? Anyway, karibu kwenye genge, tupo hapa. Naitwa Fido Mgaigai, niko na Samio Love, lakini tuko na ugeni mkubwa kabisa ambao ugeni huu ni ugeni wa mafanikio, ni ugeni wa movement, ni ugeni wa mafanikio kwa muziki wa Singeli, kwa sababu muziki wa Singeli unachukuliwa hapa unapelekwa kimataifa.
Yeah.
Ni ugeni ambao ni faraja, au sio bwana, kwa sisi ambao tuna nguvu sana kwa sababu muziki unapata nafasi kubwa hapa nyumbani. Nadhani pia unaweza ukatengeneza kitu kipya kwenye masikio yako kwamba okay, tulikuwa tunachukulia kawaida, mbona sio mara ya kwanza kusikia kuna ugeni wa design hii ukifika hapa.
Yeah.
Ina maana kwako utakuwa unajiongeza tu hapo. Sina haja kupigia kelele sana kukwambia kuhusiana na ugeni. Karibu to the show. Ili hapa ni genge. Anyway, tuko kwenye mahakama ya Kisela, na hii mahakama itakuwa na Kisela zaidi kwa sababu itakuwa ni mahakama ya mafanikio.
Mahakama ya mafanikio, yes. Na mimi na swali la kizushi kidogo kwa Mr.
Yeah. Yes. Yeah.
Derek. Who is the single artist impress you on the stage
Sorry?
in Tanzania?
Yeah.
Who is the single artist the best for you On the stage?
The best. On the stage?
Yeah.
The stage killer.
I think Kidene is very strong.
Kidene?
Kidene, yeah.
Yeah. I think Msizo is also very strong.
Yeah.
I think Kadrida also strong.
Yeah.
And now I hear one guy is called Dar People.
Da.
Dar People? Dar People.
Ni nani? Abbas mpya.
Huyo ni mpya, mimi mwenyewe ndo ameniambia.
New. New.
Siku mbili, yani siku mbili hizi.
In Tanzania.
Yeah, underground.
Amefuatilia underground. Underground.
Yeah.
Da People.
Yeah. Sholo Mwamba also.
Eh bana, Da People tutafute. Sholo Mwamba pia.
Yes. But I think sometimes the ones that are good on the radio, they're not always the best performer.
Yeah. A recording artist.
Yeah, recording artist.
Okay, we have A-list star.
So, yeah.
Yeah, you mentioned Sholo Mwamba.
Yeah.
We have Dulla Makabila here. We have Manfongo,
Yes. Yes.
Mzee wa Wax. So you choose Sholo Mwamba.
Wax is really good. Yeah, I mean, Wax is also really good. You know, they all have their own style. But I think, let's say hardcore, I would say Kidene and Msizo, they're very like tough.
Yeah. Yeah.
From my experience, but I don't see here that many shows.
Okay. Yeah.
I see when they come for Nyege Nyege, every year we have 10, 15 Tanzanian Singeli artists, and we take them for their performance power. You know, they have to go crazy.
Okay. In Singeli, we have Singeli Michano, but at the same time, we have Singeli Ladha. What is the favorite to you?
Like as the one from the streets.
Yeah.
Sorry?
Singeli Freestyle.
Yeah, I think for the show, freestyle is really good.
Yeah. Singeli Michano.
But yeah, Michano is really good for the show.
Mchana.
Yeah.
But for recording, Laga, I think is better.
Ah, okay.
Yeah.
Mzee wangu wa Ugaigai.
Yeah.
Kwenye show lazima uitumie Singeli Michano.
Yes. Yeah, and mimi nime observe because I've been there in Uganda and I saw everything.
Nyege nyege. 2017?
Ilikuwa, yes, 2019.
2019.
Yeah, it was wow.
19, yeah?
Performance ya michano siku zote ikataliki. Unajua
Ah, we.
Yeah,
watu wanataka kuwa na vibe, kwa hiyo inakuwa safi sana. Ngoja tukupitishe hapa afu tutakuja huko, bado stories zinaendelea.
Sawa.
Bado Abbas hajasema kitu, atasema kitu. Okay, anyway.
Sebastian na ibada hajasema.
Bado atasema kitu naye, yes.
bado Julian naye bado.
Atasema kitu, yeah. Yeah. Yes, usijiulize sana kuhusiana na kupata kuku wenye ladha tamu kabisa, kuku ambaye ukimlosti anakuwa kuku kweli kweli. Na mimi waga nikienda kununua kuku huwa napenda kununua hapa Mbezi Makonde hapa.
Ah, pale Interchick kwenyewe pale.
Naingia kwenyewe kabisa. Kwa sababu gani? Pale inakuwa na selection kubwa, na kuwa nachagua kama ni vipaja, unajua vipaja tupu. Kama unataka mseto, kama unataka kumdondosha kuku mzima mwenyewe, basi unaenda Interchick pale. Na pale unakuwa kuna uhakika kwa sababu kuku anakuwa kuku kweli kweli. Hauzui kifaranga pale. Unauza kuku ambaye ameniona na unapata uhakika wa msosi wako safi kabisa. Wewe kama unataka kuenjoy na washikaji, wakati mwingine unaweza mkaa na ka birthday kenu hivi au kashughuli kenu hivi, basi tembelea Interchick kokote walipo, kwa sababu hawa walituhudumia miaka mingi kweli kweli. Mimi miaka yetu ile ukitaka kununua kuku, the jina linalo sound kichwani kwako ni Interchick, yeah?
Interchick, yes.
Kwa sababu kuku wao ni kuku kweli kweli. Kuku unamla unamsikia kuku, wala sio kuku magumashi, kuku ambaye amepata chanjo vizuri, kuku ambaye anakula vizuri, si unanielewa? Na hata nyama yake unakuwa una uhakika nayo. Ya, sasa wewe ndugu yangu ukitaka kupata kuku wako kweli vizuri kabisa na msosi wako unoge vizuri na kuku mwenye ladha tamu kweli kweli, basi hakikisha unanunua kuku kutoka Interchick. Kuku nyama kutoka Interchick ni kuku kweli kweli. Hakikisha kwamba wewe azikupiti hivi. Kama unataka kufanya oda yako basi unaweza kufanya delivery yao jamaa, hana hata shida. Kwenye 0718 06 90 63, 0718 06 90 63. Wacheki huko. Kuni Interchick, ladha bora kabisa na afya bora, basi unachukua kuku wako kutoka Interchick. Yes, na inakuwa fresh kuku mtamu. Au sio bwana? Katumia bibi kuku wa Interchick, babu na wewe na kishikaji, tunaenda hapo.
Yeah.
Baghdad upendelea sana kuchukua kuku wa Interchick kwa sababu karibu na kwake pale.
Okay.
Ndio akanivumbua kuhusiana na hilo chimbo.
Eh bwana, TV ni DSTV.
Ah, yes.
Yes, na hakuna kupoa. Yaani unakatwa mti na unapandwa mti au vibwana eh? Yes, EPL inaendelea. Eh bwana, Brentford versus Manchester City.
Yes. Yeah.
Yes, huku kwenye FA Cup, yani hiyo itakuwa ni Jumatano, Aston Villa versus Chelsea. Au sio bwana?
Chelsea.
Joto la AFCON linazidi kupanda. Je, nani atafuzu fainali? Huku Nigeria versus South Africa ama wenyeji wa michuano hii Ivory Coast versus DR Congo.
Yeah.
Majibu na maswali yote hayo utayapata Jumatano hii ndani ya DStv kupitia channel zao za SuperSport kwa lugha adhimu ya Kiswahili na tena Full HD. Na kwenye burudani za nyumbani bwana, reality show au bwana ndo usiseme. Na kuna reality show mpya inaitwa Wana Wataona ambayo imezinduliwa jana tarehe 4 Februari na inaruka kila Jumapili saa 4 kamili za usiku.
Reality show.
Bwana, humo Utakutana na Whozu, Country Boy, Kalisa Brown na Freddy Vunja Bei wakionyesha mishemishe zao za mjini, wanafanya kitu gani na vitu kama hivyo, kwa mambo yanakuwa fresh.
All right.
Usisubiri kuhadithiwa, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli kulipia kifurushi chako cha juu au vibwana, na ukilipia kifurushi cha bei ambayo unalipia unapandishwa cha juu.
Yeah.
Yaani da, sio hata nikwambiaje.
Tuna ku upgrade yani.
Kwa ambao hawajajua ama hawajajiunga na DStv wakati huu ambapo kwa 59,000 tu unapata decoder mpya DStv pamoja na ofa ya kifurushi cha shangwe kwa mwezi mzima bila malipo ya ziada. Kujiunga piga 0659070707, panda tukupandishe. TV ni DStv, unakosaje sasa?
Bado naendelea kufurahia ofa ya Hamisha Tanzania kwa sababu wanakutoa eneo moja kwenda eneo lingine na wanakupa zawadi kede kede. Au ndio Hamisha Tanzania. Yaani wakati mwingine unaweza kuhama kiofisi, yani kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Alafu anataka kuhamisha, unaona huyu jamaa anahamisha kama vile sio kuaminika hivi. Anakuja na kirikuu kwa milango kama hii ya kioo, kama zangu za kioo, sio nini. Sasa Hamisha Tanzania wameona changamoto zenu, na ndio maana wakaamua kujikita katika swala la kuhamisha, kuhakikisha kwamba unahama kutoka eneo moja unaenda eneo lingine. Sio, naelewa vizuri. Kwa fanya hivi, ukitaka kuhama sasa hivi kichwani kwako waje hamisha. Alafu fundi Juma umuone yule pale pembeni. Yaani kazi yake kukufungia milango, vingamuzi. Au sio bwana? Kitanda in case wewe sio na anaweza kukushauri chaga zako kaza. Yaani everything, sio unaelewa. Huyo ni fundi Juma au ni Hamisha Tanzania. Unataka kuhama kwenda mkoani, ikiwezekana ana uwezo wa kufanya hivyo. Wacheki Hamisha Tanzania Instagram, unapatikana Hamisha Tanzania underscore, TikTok wapo kule Hamisha Tanzania underscore, au wacheki kwenye simu namba hii hapa 0787 025025 au 0625 560154. Hamisha Tanzania, hama tukuhamishe.
Bwana, kabla hatujaenda kupiga story na Mr. Sebastian, lakini tutaenda America, tutaenda France, tutaenda Nyege Nyege Festival, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya, turudi kwa Kandoro. Leo ni genge special kidogo, na ndio maana unaona hata kwenye gazeti la usiku hapo Shila hujamsikia kwa sababu ni genge special. Kuna kitu kikubwa kinafanyika kwa ajili ya Singeli Dar es Salaam. Hiyo itakuwa ni kesho tarehe 6 na kesho kutwa tarehe 7 pale Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere pale UBT, ambapo kuna mkutano mkubwa unahusisha wadau wa muziki wa Singeli. Hata unavyomsikia Derrick, Mr. Sebastian au sio Mr. Christian wapo hapa kwa sababu wamekuja kwenye huo mkutano maalum.
Yeah.
Unaona bwana, unahusiana na Singeli na vitu vingine kidogo vinavyohusiana na muziki, lakini Singeli ndio zaidi. Tuko na Abasi hapa, tupo na Kandoro. Hawa ni watu ambao wanatusaidia sana na tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu kwenye shughuli za kimuziki na nini.
Yeah.
Ehe, wako hapa. Tunatamani Kandoro utufafanulie na utuelezee kituo kwa kituo kwa nini kuna Singeli Conference kesho na kesho kutwa, faida zake ni nini, Watanzania waelewe.
Lakini mimi alikuwa bado hajamaliza kunijibu vigezo gani sasa artist wanatakiwa kuvifanya ili hizo ngoma zifiti kwenye soko la kimataifa. Nadhani uliishia pale. Sio mbaya kwa mtu ambaye anasikiliza.
Hiyo si ndio maana si watajibu.
For that I need Sebastian to answer that.
Atajibu.
All right, that's good, that's good, that's good.
Yeah, he can answer that, of course.
All right, hiyo vizuri.
Kwa swali la Samio ni kwamba kwa muda mwingi tumekuwa tunajaribu kuiinua au kuunua mziki wetu ufike duniani, lakini duniani kuna watu na watu wanahitaji maarifa. Narudi pale pale kwenye elimu. Singeli to the World Conference ama kongamano la mziki wa Singeli ni mkutano mkubwa wa wadau wa mziki wa Singeli katika engo zote.
Yeah.
Tuna ma DJ, tuna wasanii, tuna maproducer, tuna managers, tuna event organizer, tuna watafuta masoko, tuna watu wa media. So unanielewa, tuna wawekezaji.
Yeah.
Nia na mazumuni hatujawahi kupata muda wa kuongea ili kukaa kwenye same page tukaelewana kwamba ili twende pamoja tuendeje.
Yeah.
Kwa hiyo conference yetu ile ni kwa sababu ya maarifa, kuelezana hivi tutakafanya muziki wako, kupromote kimataifa kwenye digital platform. Ndio maana tuna Christian hapa, tuna Julian. Hawa ni watu ambao wameintroduce Afrobeat in Europe. So maybe this is another time for Singeli to be
Okay.
Yeah.
introduced in Europe kupitia Julian and Christian.
Yeah, could be introduced, yeah.
Kwa hiyo tunakutana kwa ajili ya kupeana maarifa, kupeana michongo, kupeana nini kifanywe, nini kisifanywe. Na hawa watatupa ushahidi wa moja kwa moja.
Kwamba jamani, mnataka kuja Ufaransa, mnataka kuja Amerika, do and don't.
Do and don't.
Hivi ndio vitu vya kufanya na hivi ndio sio vitu vya kufanya. Tabia hizi sizo tabia, kwa sababu tunajua mziki wetu umetoka mtaani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama tunataka tupeleke duniani, kuna misingi inatakiwa tufanyike. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo, tutakuwa na midahalo mbalimbali kuhusu mziki wa Singeli, kuanzia kwenye masoko, namna gani unaweza kupata show za nje, namna gani unaweza ukawa msanii wa kimataifa, kwa sababu kuna local artist na global artist.
All right.
Unawezaje kuwa msanii wa kidunia? Sasa kuna vigezo vya kuwa msanii wa kidunia. Kwa hivyo vigezo vitatajwa kwenye mafunzo, kwenye midahalo. Na hawa wote unaona ni speakers.
Yeah.
Derek ni speaker, Sebastian ni speaker, Christian, wote wataongea.
Christian speaker.
Kwa hiyo kuna midahalo, kuna mafunzo, na tumewalika pia watu wa ndani wakubwa tu. Tuna COSOTA kwa ajili ya mambo ya copyright, tunajua mziki wetu
Copyright.
Yeah.
kwenye mambo ya copyright. Kwa hiyo yeah, of course tuna BASATA kwenye mambo ya kwamba okay, unasafiri, hao ndo walezi wetu, unafanyaje, ufanye nini hivyo.
Royalty.
Umeelewa? Tuna mashirikisho ya mziki, sanaa za maonyesho na ufundi. Unaweza ukashangaa kwa nini tumewaleta hawa jamaa wa ufundi, tumewaleta jamaa wa maonyesho. Huwezi kufanya mziki kama hauna graffiti fulani, animation fulani.
Yeah.
Sio, unaelewa?
Choreography.
Kwa maana yake tunaona sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi zote zina complement kwenye mziki wa Singeli.
Choreography, yeah.
Lakini pia tuna chama cha mziki wa Singeli kupitia katibu hapa Elis Tasima.
Katibu Alice.
Wao pia wanahusika na kutoa elimu, kulinda haki na kuwapromote wasanii. Watuambie tukutane, wasanii wajiunge ili tuweze kuwa na sauti moja. Lakini pia tuna wasemaji hapa kina Mzee Kitime, umeelewa?
Yeah.
Kuna dada anaitwa Alma, yeye anahusika na Empire kwa ajili ya digital. Kwa muziki wetu, watu wengi wa Singeli hawako digital.
Alma anafanya kazi kubwa sana.
Ukienda kwenye digital platform mbalimbali hukuti muziki wa Singeli.
Yeah. Yeah.
Wakishapandisha YouTube wamemaliza. So we need to wafundishe kwamba kuna digital platform pia ni maeneo ambayo unaweza kutengeneza hela nyingi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja kupeana michongo, tunakuja kuelimishana, kutoana ujinga, lakini kuambiana ukweli, lakini pia kuwekana tuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo tutakuwa tuna mafunzo ya siku mbili, kesho siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutakuwa na midahalo na workshop, lakini jioni tutakuwa na showcase ya Wamoto kutuonyesha, kutuburudisha. Kesho kutwa yake tutaendelea na utaratibu huo huo, lakini a good thing ni kwamba kuna producer anaitwa Sarah Perez, ametoka France, anajaribu kutufundishia producer wetu. Kwa kuna producer 9 ambao watakuwepo wana master class. Na hao 9 tarehe 7 watapata nafasi ya kushowcase kile walichojifunza.
Okay. All right.
Sababu unajua most of the producer wanatumia Visual DJ.
Yeah.
Yes.
Lakini sasa in advanced level we need to use Ableton. Ableton nao ni moja ya program ambayo ina fit sana kwenye mziki wetu wa Singeli.
Wasingeli, yeah.
Kwa hiyo tunataka maproducer wetu waitumie hii program kwa sababu it's good for production and it's good for performance.
Ebeton.
Ableton. Kwa hiyo
Beton.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
yani vitu ni vingi, lakini kubwa ni kwamba kwa sasa hivi kwa mtu yote anataka kushiriki atakuwa kachelewa kwa sababu tumeshafunga zoezi la usajili.
Je, uliwapa taarifa ya usajili?
Tulikuwa tuna taarifa za kutosha,
Taarifa tumeposti
Ah, basi.
na kwa sababu tunataka watu wachache waelewa, wanaoelewa tuanze nao, afu wengine watakuja.
sana.
Kwa hiyo na ni tamasha kongamano la kimataifa, ndio maana unaona mataifa yote hapo.
Ah, hapo sawa.
Tuna mtu anaitwa Jess kutoka South Africa, kuna kina Sebastian na wengi.
Yeah. Maana mtaani wakawi kusema wana watu wao, ndio maana nikasema taarifa imetoka kama ilivyopatikana leo ili nao waipate
Yes. No. No.
Sure.
washinde wenyewe.
Yeah.
Yeah.
Swali lako Fido nililiuliza mimi off mic, lakini nikaja nikagundua kwamba kwa namna ambavyo huu mkutano umeandaliwa ilikuwa sio rahisi kila mtu kushiriki.
Yeah. Okay.
So ni kitu ambacho kinatakiwa wapatikana watu wachache ambao watashiriki. Nadhani labda phase 2 kila mtu tunaweza tukaongeza idadi zaidi ya yes.
Ni sampuli, huwezi ukafundisha mijitu yote.
Yes, siwezi kufundisha.
Lazima uchukue sampuli fulani ambayo mwisho wa siku kwa sababu zote ni endelevu watakuja mbele.
Yes.
Hiyo nimeelewa, haina shida.
Yes, I think it's the right time to talk with Mr. Sebastian.
Sebastian, the qualification.
Yeah. You're welcome.
Yeah.
International quality anajifunza Kiswahili.
Uzuri wa Sebastian anajifunza Kiswahili.
Sawa.
Mambo vipi?
Kwa hiyo
Kwa hiyo na sisi tunapumzisha dictionary zetu. Ah, wewe bwana, msifanye hivyo.
na hiyo yote ni kwa ajili ya Singeli to the World, kwa sababu tunajaribu kuelewana ili tuende pamoja.
Yeah.
Come close to my okay.
Yeah, sorry. Sorry.
Do you hear the questions or you need a Fido to repeat it?
No, I didn't hear the question. Yeah. Yeah.
Okay, what should be done? What's the do and don't for the artist if you want to sing Singeli or if you want your Singeli to penetrate in the international market?
Oh, wow.
What the artist should be done, should be considered.
Wow, wow, wow. Oh. Well, this is a difficult question because I'm not I'm not here to say to the artist what they should or shouldn't do, because I'm this guy from France, the white guy coming from Ulaya.
Yeah. Yeah.
I'm not here to say to Tanzanian people what they should do with their music.
Yeah.
Okay.
But I can speak about the, as we say in front, the world conversation
Yeah.
Mm.
and the basics of the world market, about the urban music
Yeah.
Mm.
and the basics of the production, and the question about what I understood a little about Kamdaro said in Swahili about the problem of copyright, because when you go on Facebook now, they strike you
Yes.
Mm.
because you use some samples from
Yeah.
Yes.
old songs, and I know that Singeli used to take some samples
Yeah.
From different kind of music.
and to accelerate it.
Yes.
And so Facebook is striking it now and say, okay, now it's copyright, so it's forbidden to use it, blah, blah, blah. So we spoke last year about the question of doing Singeli producer to do their own sounds in order to go and to know that it could not be striked by Facebook. And this creative way with Ableton or other kind of logiciel could be good, because it's a way to go to another kind of sound, to discover something.
Yeah. Yes.
But
Yes.
Mm.
that's why we had this conversation last year.
Oh.
But I'm not the kind of guy that should say, oh, you do that, you don't do that. Wow, no, no.
Okay, no. Yeah.
Well, as a professional in France, I could say that as a director, I'm happy when a group comes with a good video, with a good technical rider, with the right price for the market, because it fits with my brain as a producer.
Yes. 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 All right. Yes.
But I, as a European producer, I'm not here to explain to Africa what Africa has to do.
All right. Sawa, kwa Kiswahili nyepesi kwamba yeye hawezi kusema au kutusemea sisi kwamba msifanye hichi, msifanye hivi.
So, yeah.
Isipokuwa kuna ukiachia ngoma au ukiachia mdundo unakutana na changamoto. Kwa mfano ukienda kwenye hizi digital platform, kwa sababu sisi tunachukua sample kutoka kwenye mziki mwingine, hivyo ni rahisi kupata notification ya copyright kwamba huo mziki unaotumia ni sample kutoka kwenye mziki mwingine.
Mwingine, copyright, yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mziki unakuwa hauna hati yake, hauna miliki yake.
Hatuwezi kufanya biashara, yes.
Hivyo sasa wamekuja na bunch ya wataalamu ambao wanaweza wakashauri wa producer kutengeneza sample zao wenyewe ili kuepuka hii copyright. Sio, unanielewa vizuri hapo? Na wewe kama ni artist sasa hivi ambayo sample moja na beat tunatumia miaka mitatu, sio alopiga nalo Meja Kunta ndo nalo mpaka nani. Kwa kweli sasa hizi sample kutoka kwenye muziki wa taarabu, siku akija kutuambia haya imekuwaje chini yako kuna nyimbo yako hapo, itakuwa tatizo.
Huwezi kwenda international. Mm.
Na nipongeze kwa sababu ili tuende kimataifa kwanza tukiwa tuanze na hilo.
Okay.
Yeah.
First of all, I understand your statement, Mr. Sebastian, but how about language barrier?
La.
Language barrier.
Language barrier. Like language barrier, like
No. Language barrier.
yeah.
No, so there in this music history, there have
Is it like
Okay.
been always language barrier.
Mm.
In the old centuries with classical music in Europe, Italian people came to France and sung Italian songs to French people.
Yeah.
And they didn't understand anything about Italian, but they enjoyed the Italian music.
Yeah.
And it's the same with English.
Yeah. Yeah.
A lot of French people that don't speak English, but they hear, I love you, I love you, I love you. I love you. And say, okay, wow, I love this song. But it's like hip-hop in France. You know, when people, they hear some hip-hop from America, they don't speak, but they enjoy. So I think when the artist is very powerful to embody the music,
Yeah.
Yeah, yeah.
there is no barrier of language.
Barrier. The rhythm.
Yeah. Mm-hmm.
Yes, yes.
How you harmonize the
Yes, the flow.
the flow, the
music, the flow.
Yeah.
sound, the style?
Oh yeah.
Yes.
Yeah.
There we go.
The headline also.
Oh. It's a universal language.
Yeah, universal language, yeah.
Music is a universal language.
Yeah.
So as long as the beat beats, it can beat on your heart, then there we go.
Mm-hmm.
Anyway, muda mdogo hapa.
Tunaendelea leo.
Leo mpaka niazime tuna.
Tunaendelea. Yes, it's exclusive.
Ah, yeah.
Yes.
Kweli leo patamu.
Jambo ni kubwa hili.
Leo ni patamu. Leo hakuna mahakama wala gazeti.
Yeah.
Leo mpaka niazime sikio tunaondoka.
Exclusive. Tunaondoka. Kuna mengi ya kujifunza.
Yes, tupo hapa.
TikTok, Capital E.
Mimi ni mwanamke na nina jambo langu, nani nimshirikishe? Oh,
2024 ni kushirikishana mwanamke na mwanamke, kwani umoja ni nguvu. Kwa kuliona hilo, EFM inatoa nafasi kwa wewe mwanamke kutushirikisha stori yako fupi au ya mwanamke mwingine unayemjua ambaye kupitia biashara ndogo ndogo amefanikiwa kufanya makubwa na kuendeleza kwa ukubwa maisha yake na familia yake. Hakika wewe ni mwanamke wa shoka. Tutumia stori fupi kupitia WhatsApp namba 0750201787 au barua ifike ofisi za EFM makao makuu Mbezi Beach. Mwanamke wa Shoka 2024, nishirikishe nikushirikishe.
Mshenga, nimekuelewa, ila ningependa nimfahamu kijana.
Hilo halina shida mzee wangu, kijana amejipanga.
Haya kijana, elimu yako?
Mimi kidato cha nne.
Kidato cha nne, kazi ipo. Na unajishughulisha na nini?
Mwambie boda boda.
Kijana, huna haja ya kunong'oneza bwana. Nimekusikia vizuri tu. Ila maadamu mmependana hakuna shida. By the way, nina kaswali kingine. Je, wewe ni mmoja wao?
Anamaanisha nini? Anaulizia kama ni mmoja wa waliochanja. Aha, kumbe. Baba, mimi nimechanja toka mwaka jana.
Sawa, hapo umenifurahisha. Maana bora ukose vyote nitakuvumilia kuliko kukosa chanjo ya corona. Bila shaka utakuwa umepata na booster pia.
Kiukweli hapo bado babangu, ila mimi na mwanao tunapendana.
Basi nenda kachome chanjo ya booster ndio tuendelee na taratibu nyingine.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
Cheka nazo.
Kwani shilingi ngapi? Wakikuuliza kwa shilingi ngapi, basi we waambie kwa shilingi buku tu. Kila siku wale wenye buku zao wanachekelea fedha taslim kwenye simu zao. Shiriki kwenye draw za kila siku kupitia hapa EFM. Ni mwendo wa kucheka nazo kwa zawadi za maelfu, malaki na mamilioni. Kumbuka, kila saa Cheka Nazo inatoa mzigo kwa mitandao ya Tigo, Vodacom, Airtel na Halotel. Namba ya kampuni 929296. Kumbukumbu namba 123.
Cheka nazo.
Zimeingia. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Niazime sikio.
Ilijulikana kwamba upande wa mwanaume kulikuwa na mwanamke ambaye alishawahi kuzaa naye, kumzalisha, ni kama mzazi mwenzake, alimtelekeza mtoto.
Niliomba msaada, kumbe pale ni gesti, hata ukipiga kelele usaidiwi, wanajua kabisa huyu ni mtu wako. Siku ya pili yake nikashindwa kutembea.
Niazime sikio.
Jamii nzima inayonisikiliza, tengenezeni ndoa zenu, tengenezeni familia bora. Mimi nimekuwa mwanamke mjinga, nimetengeneza familia isiyokuwa bora.
Niazime sikio.
Genge. Autorun.
DJ Lupos on the mix.
Yangu macho si yalaumu kutizama vinavyoonekana, ila moyo ilo pukunyuku lako nyama za mdomo koma we. Yangu macho si yalaumu kutizama vinavyoonekana, ila moyo ilo pukunyuku lako nyama za mdomo koma we. Maiyalo Robiji Awizi Mofan enda yule msisho Mofan amachala.
Zila Media, this is the worldwide. Zila Media. Awe nimetoka nyumbani we kusini kusini machara nimekuja Bongo leo. Awe nimetoka nyumbani kusini kusini machara nimekuja Bongo leo. Kwanza nilipoingia Bongo Kariakoo, Bongo kazi ngumu nikaanza kusafisha choo. Anasema nilipoingia Bongo Kariakoo, Bongo usipime nikaanza kusafisha choo. Anasema nilipoingia Bongo nikakutana na Duke, yani akanipa ushauri mimi mwenzako sikurupuke. Mama nilipoingia Bongo na Duke akanipa biti, ndio nikaanza mziki nikapata hadi mashabiki. Mama nilipoingia Bongo yako Bongo, mama nilipoingia Bongo nikakutana na Manifongo. Mama nilipoingia Bongo nikaanza kujipanga, ndio nikaingia Bongo nikakutana na Sholo Mwamba, yani nikaingia Bongo nikanishauri nisiwe mshamba. Mama nilipoingia Bongo nikakutana na Makaveli, yani kanishauri na machala usije ukaferi. Mimi nasema bila pesa silali Bongo, uwe na kesha bila noti silali Bongo, juu presha bila pesa silali Bongo, uwe na kesha bila noti silali Bongo, presha awe nimetoka nyumbani we kusini kusini machara
Nyumbani kusini, nimekuja Bongo leo.
awe
Na nyumbani kusini, kusini Machala.
Kusini na nimekuja Bongo leo.
Machala huyo. MC Zomofa ndio jina ambalo rasmi kabisa.
Fire, fire.
Anaitwa Machala, lakini kama ni AKA kutoka kusini mpaka Dar es Salaam, na hapo ametaja watu ambao walikuwa wanakutana nao kuhakikisha kwamba muziki unakaa poa. Ili hapa ni genge still tuko hapa na tuko na ugeni mzito kweli kweli, lakini kuelekea hizi siku mbili nzito kweli kweli ambazo unaenda kupata ujumbe, unaenda kupata darasa, au sio bwana?
Yeah.
Muziki nasema darasa muziki au muziki darasa.
Yes.
Yeah.
Wakati tupo kwenye matangazo, kuna mwamba mmoja kwenye Instagram account yangu ametuma swali.
Yeah. Yes.
Nadhani ile swali pia linaenda moja kwa moja kwa Mr. Derrick nadhani. Bana jamaa alikuwa anauliza kwamba Mr. Derrick yeye bana ni kwamba jamani wanaenda kupiga show tu, kwa nini wasitafute hata collab mmoja pambana? Unaona bwana? Kanye West huyu hapo. 50 Cent huyu hapo. Unaona huyu jamaa anaitwa Richie Kendrick. Bwana. Anasema kwani tusilizungumze hili? Nikasema wala usijali, nimejibu hapa, usijali. Hawa tunao leo.
Yes.
Tutapata tu majibu.
Si yes, ameipata hiyo moja kwa moja.
No.
Bado. Sio mbaya.
Yeah, Mr.
What?
Derrick.
Yeah, Derek, there is someone who asked,
Naweza kuiweka hiyo.
Yes.
like, apart from having artists going in Europe, nyege nyege, why don't we do like a big collabo with a big artist like a 50 Cent, Kanye West, Davido, Burna Boy?
Artist, big fish.
Why don't we do like such kind of collaborations?
Yeah, I think that's great. Maybe we can start with Diamonds.
In Tanzania?
Yeah.
Yeah.
No, I mean, I think it's a great idea.
Diamond already done Singeli.
Maybe like Beyonce or yeah, Kanye.
Hey.
I don't know if they can handle Singeli. We need a
They can.
It's easy to instruct them and they can just sing it.
fast rapper. We need a fast rapper. Yeah, I think that's a great idea.
Yeah.
And hopefully we get that chance.
Yeah.
And, you know, inshallah.
Yeah.
Ah, inshallah.
Inshallah. Yeah.
Do you have that plan?
I mean, I wish right now we take it step by step.
Okay.
We have plans to this year to play in China, to play in New Zealand, Australia, Europe.
Okay.
Now together with Kandoro and Abasi, we've organized with American Embassy to
Abasi.
Yeah.
Okay.
give English class, because it's also very important, you
Yeah.
Yeah.
know, to move around. And hopefully, you know, we keep working, trying to get the music on the radio, in the media, get more people to know about it. And then hopefully, you know, we get a big break. I think it's very good if we
Yeah.
Okay.
get one world hit like Jerusalema, you know, like a big, big hit.
Yes, like Jerusalem from, yes, yeah.
Then after that, the movement will speed up.
Yeah.
Okay.
Nadhani strategy wise that's hiyo ni moja kati ya na niweke kwa sababu swali naiweka kwenu. Ndio moja kati ya kitu ambacho tunataka kujua mapema. Hiyo ni moja kati ya njia kubwa sana ya kufanya muziki usogee katika mkakati. Kama ulivyozungumza mkakati hapa na Sebastian, ambacho ni mzuri kwamba kuhakikisha kwamba biti kwanza zinakuwa zina hakimiliki. Sio, unaelewa? Sasa when it comes kwenye international collab, nadhani hapo ndo unapaona vizuri kabisa kupata collabo ambazo zinaweza kufungua mipaka.
Zipo pia, kuna baadhi ambazo collab zimefanyika tayari international.
All right.
Tayari zipo. Sema kuna wasanii ambao tayari wameshafanya na hizo wasanii kutoka international tofauti tofauti, kwa sababu kwa mfano kama Makaveli tayari alishafanya collab na msanii kutoka Nigeria, Superstar S, ambao tunaanza taratibu taratibu.
Okay. But not A-list.
Lakini yes.
Not A-list, yeah.
Huko na
Unajua taratibu taratibu tunakuja kwa sababu tuna wasanii wengi wanakuja, hata wao wasanii ambao ni A-list tayari wanakujaga Tanzania na wanasikiaga hiyo muziki.
yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vinakuja taratibu taratibu, tupo katika mipango.
Watu wanajisnap video za Misso Misondo, wanapenda ile vibe ya wale jamaa wa makoti. Actually sio makoti tu, hata beats za Misso Misondo. Tukisema sasa tuanze na wadogo wadogo, muziki umekimbia sana. Umeshakimbia mpaka kama sasa unarudi kwa sababu walikuwa wana post hivyo, ni mastaa kubwa sana.
Yeah.
Unanielewa eh? Mimi nimeenda huko TikTok nimeona kuna mtu nina footage ya mtu kutoka mbali kabisa na ana hiyo, anasema leo na vibe yangu leo najisikia kwa hivi. Sasa tukianza kusema tukianza collab ndogo ndogo, yes of course kwa speed yetu ndogo ndogo, lakini tunatamani kuona collab kubwa ambazo zinaweza kupeleka mziki kwa haraka, kwa sababu sasa hivi nikisema uniambie kitu gani ambacho kimekosekana, labda ni akimiliki ya mdundo, lakini pia cha pili ni international collab ambazo ni kubwa.
Yes.
Yes, labda kama kutoka kuna mkakati mwingine, nini kingine kifanyike cha kujazia katika hivi viwili hivi, inabidi kuna mtu anot chini hivi, soft ya kuviacha, au hii sauti tukate hii, muwe
Yes.
Hapana.
mnakaa nayo inasumbua kichwani.
Hapana, hapo labda sisi Kandola anaongea ama nini.
Mtachagua wenyewe.
Yeah, of course, Abasi ana point kwamba we need to start somewhere, but also we need to push to have like a big collab kwa sababu lazima tupite shortcut kwa namna moja nyingine, of course, lakini unajua hivi vitu navyo vina process na michakato.
Yeah.
That's why we have a people like Christian here and Julian.
Yeah.
This guy is wana online radio ambayo ime introduce muziki wa Afrobeat in Europe
Yeah.
Oh.
ambayo imefanya mpaka leo.
Congratulations, my brother.
Yes.
Julian.
So, and all they do a digital platform, they have a digital platform ya kusambaza mziki duniani kote. Kwa hiyo lazima vitu hivi vifanyike. So I think Julian, he has
You can say
Maybe I can, yes, I can
something to say.
something.
explain for a bit. Yes, it's not the, we not introduced the Afrobeats to the world, definitely not.
You not introduce is like
But we try to find artists from the continent. It's in the platform is Pan-African Music. It's online media with a website and also social media and a YouTube channel.
Yeah.
But it's this project has been built inside the online distributor from France, with offices in New York, London, and Germany, and also in South Africa.
All right.
And it was at the beginning like a tools for the South Africa office to understand more the market, so and
Okay.
All right.
know artists and meet people also as well for that.
All right.
So yes, and what I can say is that that platform helps to spread the message, but it's definitely coming through the scene. And we partnership with Nyege Nyege to also to help in France to do shows and also as well for festival.
Yeah. All right. Yeah. Yeah. Yeah.
What's happened here with the Singeli is very, very important and great. What I can say is it's very good to have artists, and it's good to have many, many artists, but it's also very good to have also people behind, like project manager, to manager, agent, different kind of people that are around, because without that, you can do short break, you can have shortcuts to go to have a talk diamond platinum, because if you can't reply to in the right way to diamond platinum offering for a contract to do like a featuring or something like that, I
All right. Yeah.
Okay.
think you can do one shot maybe, but at the end it will not be possible to continue to develop and to spread the message. This is why also it's very nice to hear that there are workshops, there are different kind of people that are coming, and the guys who are doing at radio, you are behind the scene, it's the same thing as my job.
Yeah.
So
Yeah.
Okay.
I used to be a DJ and producer, and since 10 years, I decided, more than 10 years, like 15 years or more, I decided to stop and just do behind and do like a work that I have a lot of passion, and it's also creative as an artist, the same thing as an artist. So yes, I think also we need that to have the youth create passion for working for behind the creative, and as a creative also as well, different kind of job are around and are gravitating around artists. So it's I think it's definitely important.
Yeah. Sio, umenielewa vizuri hapo.
Yeah.
na kwa kuongezea anachojaribu kusisitiza nani Julian ni kwamba wasanii wetu wajifunze kutumia wataalamu, professionals.
Naongeza, ongeza.
Sisi Singeli tumekuwa tuna wasanii wengi wanajimiliki wenyewe, Na ni vizuri kuwa na self management, lakini uwe na uwezo wa kuwa self managed yourself.
Yeah.
Yani kama unataka kujimanage mwenyewe uwe na hivyo vigezo, lakini kama huna, tafuta professionals wawe nyuma yako.
Yeah.
Wakusaidia.
Umeelewa? Kwa sababu hiyo ndo njia nyingine ya kwenda global, kwa sababu huwezi kuwa wewe unatuma email, wewe unaongea show, wewe unatafuta, yani ni ngumu.
Ya kuweza yeah. Inawezekana mtu mmoja ukakava vitu vyote.
Umeona? Yeah, of course. Kwa hiyo ni vitu kama mtu kama Barobaro sasa ndo inabidi aone kwamba anahitaji kuwa kuna watu wengi wa kumsaidia.
Yeah. Yes. Barobaro na upo hapa sasa ni kama umekuja tu kutembea, licha kwa tumefanya kitu kwenye Nanga Mpepe, hii nafasi yako kwa sababu umekuja na ugeni, tupige story hapo hapo.
Yes.
Yeye ni msanii ambaye moja kwa moja atakuwa kwenye mafunzo.
And basically, guys, this is Barobaro, one of the biggest Singeli artists in Tanzania.
Mr. Derek,
Yeah, very cool.
Respect.
Thank you.
you are welcome Mr. Barobaro.
Thank you, Mr.
Ah, no, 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 msimchanganye. Msimchanganye.
Nadhani mengi umeyasikia na mpaka umekuwa moja kati ya watu ambao wameongozana na ndugu zetu hapa, manake kuna kitu umeona kina umuhimu. Wewe kama msanii, hili jambo umelipokeaje?
Jambo nimelipokea kwa kubwa. Hata nilipopokea simu ya kuhusu genge pia walivyoniteach, kwa sababu jambo lenyewe nikamwambia siwezi kumiss kukosa, kwa sababu jambo linaenda kwa ukubwa sana, kwa sababu Singeli sasa inapambaniwa. Na sio inapambaniwa tu kwa sababu naona mwanga mkubwa unaenda kuonekana mbele, kwa sababu ukiacha muziki mwanzo ulipokuwa unachukuliwa na saizi umeamua kubebwa 100% kwa sababu tunataka tupeleke kimataifa zaidi. So mimi niliposhirikishwa nikasema hilo nafasi sitaki kuikosa. Na ndio maana nipo hapa kuwawakilisha wasanii wenzangu ambao hawajapata nafasi kuja hapa, pia hawatapata nafasi ya kuja pale kesho Kanalo Baba Entertainment. So mimi nitakuwa mmoja wapo ambao kama nikipata nafasi ya kuongea chochote nitaongea kile ambacho nakiona na kushirikisha mawazo ya watu wakubwa ambao wako pale. So mimi binafsi nimelipokea kwa ukubwa, yani kwa ukubwa more than kwa ukubwa.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi naweza kusema msemo mmoja tu, mke wangu kapendwa na mzungu.
Yeah.
Hapa nyumbani tunachukulia poa.
Ndio.
Haya, kaja mtu anachukua mke anaondoka naye. Sawa. Sasa tuseme hivi, kuna vitu vya kujifunza ambavyo umevisikia hapa.
Ndio.
Kuhusiana na beat, kuwa na uniqueness ya kwako wewe tu, kuwa na akimiliki yake.
Ndio.
Yani kwamba hii ni ya Baro.
Ndio.
Lakini pia umesikia kuhusiana na collab za kimataifa.
Ndio.
Unadhani hivi vitasogeza muziki wetu? Au vimekuletea picha gani ulivyosikia hayo mazungumzo?
Sana.
Kwa sababu wewe umesikia kutoka kwa wageni au wana picha ya muziki kabisa wanatakiwa kwenda. Na mimi labda nijazie kitu kimoja, lakini nitaka nikiweke kama swali la ziada, lakini si mbaya nikauliza kwako, afu nitaliuliza kule kwa lugha nyingine ili tuweze kuendelea.
Ndio. Ndio.
Ushafikiria kuperform live?
Na ndo naishi kila siku ndio nafanya hivyo kwa sababu napenda muziki wa live.
Derek, you know what I think one of the challenge, if it might be challenge or it might be not, is singeli, the way we do playing singeli on the live show, we use laptop as one of the equipment which plays singeli beats on it. Mnatuvumilia, are you just give us a time? Or is that okay? Or do you think that we can improve something, like we can come up with a live performance like Ngoma and...
Yeah, I mean, I think both can work. I think the first time that something like Singeli music went international was Jaguar Music.
Yeah.
Yeah.
Maybe you remember Dogo Jack, rest in peace.
Yes. Yes, that's best.
And then I've seen like when we played big clubs in Germany and big, big clubs, and then the Singeli artist come with his laptop
Yeah.
Yeah.
and guys are like laughing.
Like, wow.
They're like, what is this now?
Yes.
But when he plugs in the music and start to play, they call their friends. They say, come to the club now.
So,
This is crazy. This is crazy. So also the sounds.
Yeah.
Sometimes it sounds a bit rough, but sometimes it also gives something like hard, and when it's too clean, sometimes it also becomes a bit boring.
Hard. Yeah.
So it has to be in the middle.
Yeah.
But I think when we look at Singeli now, many new projects are coming. Like recently, Kandoro brought one band to France, all female bands.
Yes.
You look at Rema and Asher, they're like mother and daughter.
Yes.
Then Siso and Michael, they do like, without looking on the keyboards, this and this.
Yeah.
Yeah.
So everybody needs to try and find what's my thing going to be new.
Yeah.
Maybe you mentioned Ngoma, some guys can come with the drum. This is now different.
Yeah.
This one is going to be like, let's say someone like Msomali.
So we need to add something.
It's like singing, not rapping, singing. So everybody has to think what make me different from everybody, you know?
Singing. Different from the everybody. Yeah.
Okay.
And then of course, like Julien mentioned, you need a team.
You know, like Kandoro was saying, music is like a business nowadays.
Yeah, of course.
You can have all the talents, but you don't go anywhere. Then one guy has less talent, but he work hard, he present well, he come to interview, he's on time, his manager is there to reply email, he's on social media. Maybe that guy will go further. You know, not only talent.
Sijui umenielewa hapo.
Yes.
Unampa mtu interview aje kwenye Nanga Mpepe anakuja saa 4:30.
Kwa sababu una proper management.
Unaandika pale kwenye Insta yako kwamba for booking contact me, afu mtu akujibu email. Unajua ni ngumu sana kujibu email sisi eh? Kuna simu zinaita, hamna mtu ambaye anaweza kufuatilia kama umefika kwa wakati. Na vitu kama hivyo vinakufanya usisogee, ndio amevizungumza, na hiyo ni changamoto kwa sababu nadhani hiyo moja ipo kwenye semina kesho mtaizungumzia hiyo.
Yeah, na ndio maana pia
Kama mtaiacha nitaizungumza mwenyewe.
Yeah, na ndio maana pia tumewashirikisha TASIMA, chama cha muziki wa Singeli, kwa sababu wao wana jukumu la kuwalea na kuwaelimisha muda wote.
Yeah.
Unajua kina Derek, kina Julian, kina Sebastian, kina Christian, they come here one time, but there is a chama ambacho kinakuwa kinaishi na wasanii.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hilo ni jukumu, nadhani Elis yupo hapa, hata kwa ufupi akatuambia.
Yes, naitwa Elis, ni katibu wa chama cha muziki wa Singeli Tanzania, TASIMA, Tanzania Singeli Music Association. Kuna maswali mengi kwanza sisi ndio
Tasima ndio tumerasmisha kwenye pale
Kule. Yes.
Mwananyamala.
Mwananyamala,
Kwa hiyo wewe msanii wa Singeli sio kajuza hii chama gani ndio kile chama chenu.
kabisa.
Iwe wazi tu isije kuonekana hichi Tasima tu.
Then Tasima nadhani kuna kitu ilibidi wafanye. Unajua Tasima pia hawajajipromote.
Yeah.
TASIMA hiki ndio kitu ambacho tunakifanya. Kimoja wapo ni hiki hapa.
Na nakumbuka Tasima ilihusisha wadau wa muziki kutoka media mbalimbali. Haikuwa hata kabisa mwingine anaweza akasema labda ni cha Kandoro tupu. Tasima kinahusisha wasanii wote wa Singeli Tanzania. Unajua lazima niweke wazi kwa sababu mwingine akasikia Tasima kwa sababu haijawahi kufanyika mazungumzo ya kurasmisha hichi.
Ya pande mbili.
Ni leo lazima nikiwekwe wazi hiyo.
Na moja kati ya wadau ambao walikuwa wanataka chama kianzishwe ni alikuwa Abasi.
Yeah. Yeah.
Yaani kapambana sana kwa chama.
Bwana, miaka mingi sana.
Yeah.
Wewe unajua Fizz.
Najua.
Tulikuwepo wote kwenye
Yes.
Lakini
Yeah.
vikao tangia mwanzoni.
tulikuwa vikao vingi lakini
Yeah.
Kimeshasajiliwa rasmi sasa unakipata maana nani hao wenzetu wa Bongo Flava wana chama chao Tuma.
Rasmi kabisa. Cha Tuma.
Sasa hicho ni rasmi kabisa kwenye makaratasi.
BASATA wametoa kibali.
Tupo pamoja na tupo katika moja wa mashirikisho, tupo pamoja na Tuma na vyama vingine vyote vya taarabu kama hivyo, tuko nao pamoja.
Tuko nao pamoja kwenye Tanzania, lakini hicho kinajitegemea kabisa.
Yeah. Chini ya shirikisho la muziki wa Tanzania. Sisi kinajitegemea peke yake.
Oh yes, kuna chama chetu bwana.
Yes, sasa TASIMA ni sisi ni moja kati ya waandaji wa hii event.
Yes.
Tumeshirikiana na Uswazi Born Talent chini ya Meja Kandoro kufanya hili jambo liweze kufanikiwa.
Yeah.
Kuna maswali mengi nimesikia mkiuliza hapo, kama Fido umeuliza kwamba kitu gani kifanyike kutoboa kimataifa kwa wasanii.
No. Yeah.
Kesho ni moja kati ya ajenda ambayo itazungumzwa katika session ya TASIMA, namna gani wasanii wafanye vitu vya kutoboa. Kuna branding.
Yeah.
Je, wewe umeweka nini katika muziki wako? Una uniqueness gani? Muonekano, namna ambavyo unatunga mashairi yako, namna ambavyo una appear kwenye stage, kuna stage performance. Kuna mtu amezungumzia pale Samio, nimesikia anazungumzia language barriers. Umekwenda Ufaransa, unataka kuperform, hujui Kifaransa, namna gani unaweza kuapproach ili uweze kulivaa jukwaa la Wafaransa na wakaondoka na vibe kama yote. Hiyo ni moja kati ambazo TASIMA atakuwa tunatoa kesho kupitia wageni wetu ambao tumewaalika wakina Mr. Derek na wengine wote.
Okay.
Kwa hiyo chama cha muziki wa Singeli kipo TASIMA. Hizi ni moja kati ya harakati. Umesema hatujakuwa na interview maalum kwa ajili ya TASIMA, lakini tumekuwa na matendo zaidi.
Yeah. Au vikao vya mara kwa mara. Now.
Vimefanyika mpaka ikarasimishwa, lakini sisi tupo kwenye event, tumeanza kupush hili jambo la Singeli to the World, lakini tutakuja na interview ambayo inazungumzia TASIMA peke yake. Ila kingine kikubwa, kesho kutakuwa na desk maalum kwa ajili ya kuwasajili wale ambao wametaka kusajiliwa chini ya TASIMA. Kuna desk pale ambao unasajili, kuna utaratibu ambao tumeuweka.
Okay.
Kuna mitandao ya kijamii Tasima_Tanzania, tunapatikana kwenye mitandao yote. Lakini pia kuna mtu amesema kwamba kesho kuna watu ambao wameshindwa kuja kwa sababu hawakujisajili. Tumeongea na UBT kwamba tunaomba jambo la kesho liwe publicized kwenye mitandao ya kijamii ya UBT na pia kwenye YouTube channel yao, ili watu ambao wanachama wetu ambao wameshindwa kufika kesho waweze kutembelea YouTube channel ya UBT Uswazi Born Talent, waangalie event ya kesho, wapate haya masomo, japokuwa kutakuwa na mwendelezo wa masomo kama haya mengi yanayohusu Singeli to the World.
Okay. Sawa. Hiyo nadhani imekaa vizuri. Sawa. Ugeni umemaliza kila kitu. Nadhani kesho kuna any yani kuna interest yoyote ama anayekuja ni mle ambaye amealikwa tu, mwingine anaweza kaa kasikia sasa hivi anatamani kuja kuangalia kuwa naye mmoja kati ya shuhuda wa hii movement.
Yeah, ni kwamba tulijaribu kufanya Juhudi zote kuhakikisha kwamba wasanii wanaelewa. Wengine tunalipigia simu moja kwa moja namna gani ya kushiriki. Unajua sisi tumezoea kushiriki kwenye matamasha, sio kwenye makongamano ya elimu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ilifanyika Access, nadhani uliona waliokuja pale ni watu walikuwa tu wanahusika tu.
Yes.
Yaani kama amekuja amealikwa anaongea, lakini hujawahi kumuona msanii amekuja tu kwa ajili ya kuelimika.
Yes.
Kwa hiyo tulijaribu kuweka njia hii kwa sababu kimataifa hii ndio njia pekee wanayoitumia. Huwezi kuingia kwenye makongamano kama hujajiregister, hujafanyaje.
Ndio, ndio.
They need your commitment. Kwa hiyo tunataka tujifunze kujitambua na kutambua nini tunataka kufanya.
Yes.
Kwa hiyo tumeshafunga dirisha la usajili tayari, na tulipata watu wengi, tumepata watu wengi tofauti na ambao tumetegemea.
Ndio.
Tumefanya screening leo, kwa watu wamepigiwa simu, wale ambao wamekuwa ni sehemu ya tutatumia kama mifano, basi next time tunaweza tukaongeza idadi kubwa zaidi, lakini ni katika kujifunza, na kama tulivyosema tunahitaji kuelewa dunia inataka nini zaidi.
Ndio. Now. Again.
Okay, I have a last question to Mr. Derek. You can sing Singeli?
Me?
Yeah?
Ah, no.
Who can sing Singeli?
Maybe after
Christian?
It's only Barobaro.
some Konyagi.
It's only Barobaro here.
Yeah. Mr. Sebastian, you can sing Singeli?
Yeah.
Yes, Mr. Barobaro.
Yes.
Yeah.
Give us vibe.
Give me a bit.
Tupe vibe na ndo tunamaliza maliza show yetu ya leo ya Genge, ilikuwa ni special.
Yeah, by the way jamani, asanteni. Nadhani tutakuwa mwisho.
Yeah.
Tutarudi tena hapa, lakini tunashukuru sana Genge,
No, usiseme
Au
EFM,
utarudi tena.
lazima.
yani kwa sasa hivi.
Kesho yenyewe chochote kinaweza kutokea.
Yeah, of course.
Tunaweza tukarusha Genge live kutokea pale kama show itaendelea mpaka usiku.
Yeah, kwa mimi napenda kushukuru EFM TV chini ya Majay, kakaangu, bosi wetu, kwa nafasi anatupambania sana.
Yes.
Thanks so much. Na pia Genge kwa kipindi kikubwa cha Singeli Tanzania. Tunashukuru Autorun, Fido, AB the One.
Yeah, yeah.
Lakini pia timu nzima tunashukuru akina Jacob, watu wetu wa picha, Kenzo tumekuwa naye hapa na timu nzima, Sebastian, Julian, umeelewa, Christian.
Yeah.
Of course asante sana na Derek.
Yes, basi ana cha kumalizia muda basi okay.
Bwana basi pia.
Ngoja nimalizie tu kitu kimoja kwamba hii kongamano ambalo tunazungumzia hapa hii ni kwa ajili ya wasanii wenyewe, ndo mindset zikae sawa, kwa sababu manager na watu wengine wote tunamwangalia msanii.
Yeah.
Yaani sisi tupo kwa ajili ya kumzungumzia msanii.
Biashara yetu ni msanii.
Yeah.
Ni msanii. Kwa hiyo msanii mwenyewe akibaki atabaki,
Akibaki.
Akienda kaenda.
akitaka kwenda atakwenda. Na kitu kingine, wageni wetu wamekuja pia wanataka kuona zile sehemu ambazo tofauti tofauti kuna vibe na nini. Kwa hiyo Alhamisi hii kuna sehemu wataperform baadhi ya wasanii, inakuwa ni usiku wa saa 62 ambapo wasanii wengi wa Singeli wataperform pale Tip Top, watakuwepo watu wote kwa ajili ya kuonyesha kwamba wale mliokuwa mnatuzungumzia
Yeah. Ya kuonyesha, yes, yeah.
Usiku wa 32.
Experience.
usiku wa saa 62 hiyo hiyo wachekelea watakuwepo.
Unamaanisha 32 hii inayojua ama ile? Ah, it's okay. Unaweza kuchekelea Mungu.
Sawa bana Barobaro.
Watu wote watakuwepo.
Let's go.
Tumemaliza. Barobaro tupe vibe.
What?
Oya, piga makofi kidogo. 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 Basi piga makofi, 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 makofi. Basi piga makofi, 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 makofi.
Okay, basi basi basi.
Oya, what?
Capital E.
Kwa majina anaitwa Aisha Kajiru, ni mshindi wa Magifti Double Double safari ya.